Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 0031109456500001. Kwa akaunti ya Euro, account number 0031109456500002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV. Karibu tena, ikiwa ni Jumapili nyingine, Jumapili ya tarehe 17 March 15.
15.
Ndio Jumapili na ndio mambo yenyewe ya asubuhi njema. Ikiwa Jumapili ya tarehe 15 Machi, wakaribisha katika takriban masaa mawili ya asubuhi njema, ambapo ndani yake tutaweza kuangazia masuala mbalimbali, ikiwepo masuala ambayo yamejitokeza kwenye mitandao, tukizingatia zaidi mambo ya Uislamu mitandaoni.
Naam. Naam.
Lakini pia tutakuwa na kipengele chetu pendwa kabisa, kipengele cha Faidika, kipengele ambacho kinahakikisha wewe mtazamaji kwa namna moja au nyingine unafaidika kwa kupata elimu juu ya masuala mbalimbali.
Naam.
Lakini pia kipengele chetu cha mwisho tutakachokuwa nacho kitakuwa ni kipengele cha meza ya sheria.
Meza.
Bila kusahau, baada ya mitandao, Uislamu mitandaoni, tutakuwa pia na kipengele cha swali la faida.
Naam. Swali la faida.
Swali gani hasa ambalo litakuwa ni swali la msingi ambalo litakuwa limeulizwa katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Uliza Ujibiwe ambao vinarushwa hapa hapa Africa TV kila siku za Jumatano, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 3 kamili za usiku mpaka saa 4 kamili za usiku.
Naam.
Tupate mapumziko mafupi, alafu tukirejea moja kwa moja tunaelekea katika Uislamu mitandaoni, tukaangalie huko nini haswa kuhusiana na mambo ya Uislamu ambayo yamezungumziwa katika mitandao ya kijamii kwa wiki hii. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea moja kwa moja tutaanza Uislamu mitandaoni.
Mitandaoni.
على خير خلق الله، سلام عليك رسول الله، سلام على خير خلق الله، سلام عليك رسول الله، سلام على خير منهج الكرام، سلام على خير عدل وسلام.
Na mtazamaji, karibu tena baada ya mapumziko hayo mafupi, na sasa moja kwa moja tunaelekea katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuweza kuangazia kuna masala gani ama mambo gani ambayo yanazungumzia Uislamu moja kwa moja yamejadiliwa huko katika mitandao ya kijamii kwa wiki hii nzima.
Naam.
Moja kwa moja kwa kuanza mitandao ya kijamii tunaanza na ukurasa wa Facebook wa Africa TV.
Mm.
Ukurasa wetu wa Facebook ambao ni Africa TV2.
Mm.
Kuna post ambayo ni moja kati ya post bora kabisa ukizingatia hali ambayo tunayo ulimwenguni kwa hivi sasa.
Sasa.
Sasa hivi tuko katika hofu ya maradhi ya homa ya corona.
Naam.
Homa ya corona. Ukurasa wa Africa TV2 wa Facebook umepost video ambayo inasindikizwa na maneno yanayosomeka: Allah tulinde na virusi hivi na awape shifaa ya haraka waathirika wote.
Mm.
Alafu mwisho unasisitiza tuchukue tahadhari. Ni video elekezi inayoelezea namna gani watu wanaweza kuchukua tahadhari kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Hebu tutizame post hiyo katika ukurasa wa Facebook wa Africa TV, alafu tutarejea.
Na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhni ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara.
Bado inasumbua?
Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء.
Naam. Ni moja kati ya video bora kabisa ambayo tumeiweka katika ukurasa wetu wa Facebook Africa TV.
Naam. Naam.
Kimsingi video hii Shayubu inasisitiza, zimekuwa video nyingi zimetolewa sana katika mitandao ya kijamii zikijaribu kusisitiza juu ya watu kuchukua tahadhari kuhusiana na maambukizi haya ya virusi ya ugonjwa wa homa ya virusi vya corona.
Mm. Sasa virusi vya corona.
Kimsingi tofauti kati ya video nyingi ambazo mimi nimeziona, tofauti na hii video ya ambayo imepostiwa katika ukurasa wetu wa Africa TV, video hii mwisho imejaribu kutoa tahadhari ambazo zimetolewa kidaktari kwamba tuepuke misongamano, lakini pia tuwe tunaosha mikono mara kwa mara.
Mm. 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 Mm.
Tofauti hayo yamekuwa yakielezwa pia katika video mbalimbali ambazo mimi nimekutana nazo katika mitandao ya kijamii, video ambazo zinatoa tahadhari ya maambukizi ya virusi hivi.
Mm.
Tofauti sasa katika video hii ni kwamba mbele pia yamekuja mafundisho kwamba dua, tuzingatie dua ambazo aliziomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia aya ambazo ni dua na tumetolewa mifano yake na matamshi kwa wale ambao pia matamshi hawayafahamu vizuri, yametolewa matamshi.
Dua. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kwa hiyo utofauti hapa mimi nauona ni mkubwa sana na ni jambo ambalo kimsingi tunastahili pongezi Africa TV kwa sababu tumetoa elimu kulingana na matakwa.
Lakini pia tukavuka mipaka zaidi na tukafundisha jinsi gani tuombe dua, jinsi gani kusoma aya ili tuweze
Maradhi haya Shayub, maradhi haya Fundi kabisa, tabibu wa matabibu ni Mwenyezi Mungu.
Mm. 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 Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo ndio maana mwisho, pamoja na tahadhari ambazo zimetolewa za maisha yetu ya kawaida, lakini mwisho jambo lote hili sisi tunatakiwa tutawakal na tumwachie Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye mbora wa kukinga na yeye ndiyo mbora wa kutibu.
Naam, na Sheikh Rajab, kimsingi ukiangalia haya maradhi kila kukicha yanazidi kusambaa katika baadhi ya nchi, na tumesikia kwa baadhi ya ndugu zetu ishafika jirani zetu Kenya.
Jirani zetu Kenya naona walithibitisha uwepo wa mtu mmoja ambaye amepata maambukizi, japo alikuwa ni mgeni, ni raia wa kigeni, sio raia wa nchi hiyo.
Naam. Mm, mm. Na hata hapa kwetu Tanzania naona mamlaka zinachukua hatua, na tumemsikia rais wetu, kiongozi wetu ametoa mwongozo kuwa hata likitokea dharura basi limetengwa eneo maalum kwa ajili ya watu watakaokutwa na hivi virusi.
Rais
Kimsingi tumwelekee Mwenyezi Mungu, tusali sana, tumuombe sana Allah atuepushie maradhi haya, kwa sababu Sheikh Rajab, kwa maisha yetu sisi hususan Tanzania yakiingia itakuwa mtihani mzito, mtihani mzito.
na ndio maana katika ukurasa wetu wa Africa TV2 maelekezo makubwa hasa yanakuwa ni kumwelekea Mwenyezi Mungu na kuweza kumwomba yeye aweze kutukinga zaidi, lakini pia atuepushie mbali maradhi hayo kufika katika nchi zetu.
Mm. Naam.
Sasa Brother Ayub, tunatoka katika mitandao ya kijamii ya Facebook na sasa moja kwa moja tuelekee katika mitandao ya kijamii ya Instagram.
Naam. Naam.
Na leo katika Instagram tunaanza na katika ukurasa wa Instagram wa Sheikh Nurdin Kishki.
Sasa. Naam.
Katika ukurasa wa Instagram wa Sheikh Nurdin Kishki, Sheikh amepost video.
Mm.
Amepost video ambayo ina mazingatio na mafundisho makubwa sana katika nyanja ya ndoa.
Sasa. Naam.
Na mazingatio makubwa sana katika nyanja ya ndoa. Tusiwe wazungumzaji sana, kwanza twende tuitazame post hiyo, alafu tukirudi tutaweza na sisi kutia neno.
Naam.
Naam.
Moja kati ya video bora kabisa ambayo kimsingi kuna maneno mazuri na yenye busara sana.
Ni maneno ambayo kama utaangalia tu kwa kawaida unaweza usielewe, lakini kwanza ujumbe huu 99% ni ujumbe kwa wanaume.
Mm.
Ni ujumbe ambao unaenda kwa wanaume kwa sababu wanasema mke, ni ujumbe ambao unatoa maelekezo kwamba mke ukimpa hichi yeye atakupa hichi, ukimpa hiki yeye atakupa hiki.
Mm-hmm. Naam. Atakurudishia hiki. Naam.
Maana yake ukimpa katika kheri, ukiangalia maneno yote, kwa mfano kuna maneno yanasomeka, mpe wema atakupa upendo, mpe makazi atakupa utulivu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kama unampa jambo ambalo ni jema, yeye atakupa jema zaidi.
Naam, anasema mpe tabasamu atakupa kicheko.
Umeona?
Naam, yani ukimpa tabasamu eh, eh,
Yaani wewe kama unampa tabasamu, yeye atakupa wewe kicheko. Umeona? Ukimpa wema atakupa upendo.
eh,
Ukimpa makazi atakupa utulivu. Yaani na ndio mke alivyo. Kwa sababu wenzetu Allah alivyowaumba ni kwamba wao wanategemea kwanza kutoka kwetu, alafu wao kile watakachokipokea kutoka kwetu mrejesho wake unakuwa ni mara mbili au tatu ya kile ambacho walichokipokea.
mm, mm, mara mbili ya kile ambacho wewe umempatia.
Kwa hiyo pengine watu wengi ambao malalamiko yamekuwa ni mengi sana katika ndoa zao, labda ndio hapo, pamoja na hayo malalamiko mengi ya kulalamikia wake zao, labda sasa hicho wanachokipokea mpaka wanalalamika ndio mara mbili ya walichokitoa.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo wanaweza wakapiga mahesabu wao walitoa nini.
Yani
Maana kama wanachopewa wanalalamika, kwa basi walichotoa manake ni kidogo zaidi, kwa sababu kwa asili hawa watu wanazidisha mara mbili kuendelea ya kile unachokitoa.
ya kile unachokitenda wewe.
Yaani ya kile unachokitoa.
Yani maana yako hapa upewe kicheko.
Toa tabasamu unapewa kicheko.
Maana yake kwa sababu Sheikh Rajab, kwenye ndoa kuna baadhi ya wanaume wamewafanya wake zao, yani ukitoka kazini Sheikh Rajab, mwanamke atashinda vizuri na furaha, lakini utaporudi nyumbani mwanamke anaona kazi imeingia, yani utulivu haupo.
Sasa yeye akiona hivyo,
Tegemea mara mbili ya hayo.
kwa sababu pia inaweza ikawa inaenda na vice versa, yani ikawa inaenda hivyo, kama wewe utaleta kero basi itakuwa mara mbili ya kero, lakini ukileta furaha itakuwa ni mara mbili ya furaha.
Unataka kumaanisha kwamba wewe ukimpa mnuno yeye atakupa vitimbi.
Sheikh Ayub, uko kwenye ndoa, bila shaka uzoefu unao.
Inshallah. Na Sheikh Rajab, tuendelee kusalia katika ukurasa huu wa Instagram. Tumetembelea posti ya ndugu zetu Safhatul Naam, na kuna posti pale wameposti katika kurasa yao.
Safhatu Salihin,
Amesema Abu Aswim, Allah amrehemu, sijapatapo kumsengenya yoyote tangu nilipofahamu ya kwamba kusengenya kuna wadharau watu wake, kuna wadhuru watu wake, kumradhi.
kuna wadhuru.
Anasema sijapatapo kumsengenya yoyote tangu nilipofahamu ya kwamba kusengenya kuna wadhuru watu wake.
Kuna wadhuru watu wake.
Naam.
Yaani hapa anamaanisha, alichokuwa anamaanisha ni kwamba huko kusengenya kuna mdhuru huyo anayesengenya.
Yaani wewe ambao unalifanya hili jambo la kusengenya.
Wewe ambaye unaisengenya ndio kusengenya kuna kudhuru wewe, kwa sababu Sheikh Ayub ilivyo ni kwamba wewe ukinisengenya mimi, kwanza mimi madhara siyapati kimsingi, kwa sababu wewe unapofanya hivyo mimi wala sijui kama wewe unanisengenya umeshaelewa, lakini wewe sasa unanisengenya ndio unayedhurika.
Naam. Wala sijui kama wewe unanisengenya. Naam, naam.
Sasa hawa ni waja wema waliotangulia. Anasema yeye hajapatapo kumsengenya yoyote.
Badala ya kujua.
Baada ya kujua hiyo sasa kwamba kusengenya kuna mdhuru yeye anayesengenya.
Naam.
Lakini sasa sisi, na ndio maana watazamaji huwa tunajaribu sana na lengo hasa la kukupitisha katika mitandao mbalimbali ya Kiislamu ambayo imeangazia moja kwa moja mambo ambayo yana faida katika dini yetu ya Uislamu, ni kuhakikisha unafaidika. Na pia mara nyingi tumekuwa tukisisitiza kukusisitizia wewe mtazamaji usiache kutembelea katika mitandao mbalimbali ambayo unajua moja kwa moja mitandao hii ni mitandao ambayo ina nasaba na Uislamu, imejinasibisha zaidi katika harakati mbalimbali za Uislamu, kwa sababu bila shaka kufanya hivyo utakuwa unapata faida sana.
Naam. Naam.
Ukiangalia kwa mfano posti hii tu ya ndugu zetu Safhatu Salihin, wamezungumzia swala la kusengenya, na swala la kusengenya sasa hivi katika jamii zetu limekuwa ni jambo la kawaida, yani ndio maisha yetu.
Ya. Alafu tunasahau kama kusengenya ni moja kati ya dhambi kubwa.
Yani ndio maisha yetu sisi sasa hivi. Sheikh Ayub, kusengenya tumekuletea ubunifu zaidi. Yani kusengenya kumekuja, yani kuna namna mimi na wewe tukitazamana tu, yani wala hamna neno wala hamna nini, yani tukitazamana tayari tushamsengenya mtu.
Tayari tushamsengenya mtu. Kwa na wewe inawezekana unaisengenya
Na kuna misemo hii, mpaka misemo inakuwa katika maskani, katika vijio watu wanakaa, misemo ipo kabisa kama bwana inuka tukuumize. Yani wewe ukitupa mgongo, ukitupa mgongo tu umeisha.
toka usemwe umeisha.
Na pengine sasa na ndio hivyo, kwa sababu wewe mwenyewe wakati umekaa alivyoinuka mtu naye kuona wewe ukiinuka, kwa hiyo unakuwa ni utaratibu, inakuwa ni ada, na haya yapo sana katika jamii zetu.
Ulimsengenya.
Kwa hiyo bila shaka hii post ya ndugu zetu wa Safhatu Salihin ni moja kati ya post za kuzingatiwa sana na kufanyiwa kazi kwa ajili ya manufaa yetu sisi wenyewe.
Kimsingi hayafai. Naam.
Na sasa baada ya posti hizo mbili, posti ya Sheikh Nurdin Kishki na posti ya ndugu zetu wa Safhatu Salihin, sasa moja kwa moja tunaondoka katika mitandao ya Instagram na sasa tunaelekea moja kwa moja katika Twitter.
Naam. Naam.
Katika Twitter tunaanza na moja kati ya kurasa bora kabisa za Twitter, kurasa ya Sheikh Isa Uthman Isa. Sheikh Ayubi nahitaja hii kama moja katika kurasa bora za Twitter kwa sababu mara nyingi sisi na lengo kuu pia la kufanya hivi nimeeleza awali ni kuhakikisha watu wanaweza kufaidika na kujua hizi kurasa mbalimbali ambazo zinazungumzia mambo ya Kiislamu moja kwa moja ili waweze kuzifuatilia, waweze kufaidika.
Sasa. Taib.
Lakini katika upande wa kurasa za mashehe, mashehe wetu wengi wamekuwa hawana consistency, neno la Kizungu lakini Kiswahili chake hawana muendelezo katika kurasa zao. Unaweza kukuta shekhe ameweka ujumbe alafu mpaka aje kuweka ujumbe mwingine ni wiki tatu, nne, pengine mpaka mwezi.
Mpaka mwezi, mpaka mwezi.
Mashallah, lakini Sheikh Isa Uthman Isa mashallah, Allah amuhifadhi ili tuweze kufaidika zaidi, kwa sababu katika kurasa yake
Alafu Sheikh Rajab, mimi mwenyewe ni mpenzi wa kutembea katika tweet ya Sheikh wangu. Moja kati ya kitu ambacho nakipenda kutoka kwake, huwa anakwenda na wakati. Yaani posti zake zinazungumza kutokana na jambo lililopo. Yes, current.
lilokuwepo, ndio maana nasema yuko active sana, yani yeye ana ule muendelezo, ana ule muendelezo.
Naam.
Bila shaka Sheikh Isa Uthman Isa ametambua kuwa hivi ni moja kati ya sehemu za yeye kufikisha elimu kwa umma.
Na watu wengi wapo huko, tukiwafuata huko huko kutoa elimu kama hivi, ujumbe unafika.
Bila shaka ndio hata sisi ambacho tunakifanya ili kuhakikisha tunawapelekea watu hizi kurasa waweze kuzifahamu, kwa sababu kuzifuatilia kwao itakuwa ni faida kwao na dawa itakuwa imewafikia huko huko ambako walipo.
Naam. Naam.
Sheikh yeye ametweet tweet inayosomeka ni tweet hii yeye alitweet siku ya Jumapili kama ya leo.
Wao walipo.
Ya wiki iliyopita.
Ya wiki iliyopita, wakati sisi tuko kwenye kipindi, yani yeye ndio alitweet tweet hii.
Naam. Sasa
Kwa hiyo kimsingi hatukuweza kuileta katika kipengele hichi cha Uislamu mitandaoni. Tweet ilikuwa inasomeka kwa sababu siku ile ilikuwa ni siku ambayo ulimwengu ulikuwa ukiadhimisha siku ya mwanamke duniani.
Ala.
Sijajua jambo hili limekaaje kisheria, lakini ulimwengu ulikuwa uko hivyo, yani umejikita katika engo hiyo siku hiyo.
Uko huko. Naam.
Na shekhe yeye akatweet akasema leo kina mama wanasherehekea siku ya mwanamke duniani. Akasema Uislamu ulimkomboa mwanamke miongo mingi iliyopita kwa kumpatia haki zake na kumpandisha cheo chake. Na Uislamu ndio pekee wenye kuadhimisha nafasi ya mwanamke hata sasa, kwani cheo chake kamwe hakiwezi kuwa sawa na mwanaume.
Yaani Shehe anamaanisha kwamba daraja la kina mama, daraja la mwanamke liko juu na Uislamu unalitambua hilo.
Na anasema Uislamu ulimkomboa kwa sababu kinachofanyika hapa katika mitandao mingi ya katika dhana, yani dhana kuu katika hii kuadhimisha siku ya mwanamke duniani ni kama wanaadhimisha na kutiana ari ya kuweza kujikomboa. Lakini shekhe anasema Uislamu ulimkomboa mwanamke miongo mingi iliyopita, ulishamaliza.
Uislamu ulishalimaliza. Naam.
Na bila shaka mtazamaji, katika kipengele hichi nadhani utafaidika zaidi baadaye hapo tutakapoenda katika kipengele chetu cha meza ya sheria.
Meza ya sheria.
Katika kipengele cha meza ya sheria leo tutakuwa tukiangazia haki na nafasi ya mwanamke kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu.
Naam. Maanake kuna mengi, kuna mengi.
Kwa hiyo kuna mengi sana, endelea kubaki nasi. Bila shaka baadaye hapo tutakapofika katika kipengele hicho utafaidika zaidi, na ukizingatia bado utakuwa na nafasi ya kushiriki nasi pia kwa kupiga simu, kuuliza swali, kuchangia jambo, lakini pia hata kuhitaji ushauri. Na katika kipengele hicho tutakuwa naye Sheikh Salim Shams.
Naam.
Sheikh Salim Shamsi tutakuwa naye katika kipengele hicho hapo baadaye. Kwa hiyo ilikuwa ndio tweet ya Sheikh Isa Othman Isa, tweet ambayo ilikuwa imejikita kulingana na kile ambacho kilikuwa kinaadhimishwa Jumapili iliyopita, ilikuwa Jumapili ya tarehe 8 mwezi wa 3.
Naam. Mwenyezi Mungu amjalie afya. Naam, Sheikh Rajab, tukisalia hapo hapo katika kurasa za Twitter, tutembelee ukurasa wa ndugu zetu Safhatu Salihin ambao nao kuna tweet wametweet, wanasema milango ya toba ipo wazi. Wanazungumzia hilo, wanasema kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari, Allah amridhie, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika Allah hukunjua mikono yake wakati wa usiku ili watubie wakosaji wa mchana, na anakunjua mikono yake wakati wa mchana ili watubie wakosaji wa usiku. Hali itaendelea hivyo mpaka pale jua litapochomoza upande wake wa magharibi. Ameipokea Muslim.
Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndugu zetu wa Safhatu Salihin wameweka hadithi hii.
Naam.
Hadithi hii inazungumzia milango ya toba ipo wazi.
Naam.
Milango ya toba iko wazi kwa mfululizo huo mpaka pale ambapo jua litatoka upande wake wa magharibi. Jua siku zote linatoka mashariki kwenda magharibi.
Twenda magharibi.
Moja katika dalili za mwisho mwisho kabisa za kiyama ni jua kutoka vice versa, kutoka magharibi kuchomozea upande wa magharibi. Kwa milango ya toba iko wazi kuanzia, yani toka huko ilipoanza, toka tangazo la toba lilipotoka, umeona, toka Mwenyezi Mungu mwenyewe alipotoa tangazo la toba, milango ya toba iko wazi mpaka hapo ambapo jua linachomoza kutokea magharibi siku hiyo.
Ilipotoka. Naam. Alafu anasema
Kwa hiyo posti hii ukiangalia msingi wake ni kujaribu kuhamasisha watu wasisahau kutubu. Wasisahau kutubu. Kuna watu, Sheikh Ayubu, wanatamani kurejea kwa Mola wao, lakini wamekuwa ni watu wa kujitathmini wao wenyewe na kujiona, hivi mimi kweli kwa mambo niliyoyafanya. Posti hii inathibitisha na inatusisitiza kuwa hakuna dhambi kubwa, hakuna dhambi ambayo itamshinda Allah tabaraka wa taala kuisamehe
Alafu unajua Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma, mwingi wa kusamehe. Yaani na hii inasema utapomkosea mchana basi we tubia usiku.
kabisa.
Yaani moja kati ya ukumbusho ambao unapatikana hapa, utapomkosea usiku we muombe asubuhi.
Anasema anakunjua mikono yake ya usiku ili waliomkosea mchana awasamehe, na anakunjua mikono wakati wa mchana ili waliomkosea usiku.
Naam. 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 Walokosea usiku ndo tafsiri yake ni kwamba tutubie.
Kwa hiyo
Yaani unapoona umefanya kosa, alafu toba ile ya kweli kutoka ndani ya nafsi. Unaelewa? Kuna watu bwana Sheikh Rajabu akitoka kufanya dhambi hapo, utasikia mimi nimekosa.
Atakwenda msikitini ataswali kipindi kimoja. Tunao na tunaishi nao, lakini anaporudi akitoka tu kufanya ile dhambi, kipa mgongo kashatoka msikitini, anarudia tena. Hii sio toba, Sheikh. Toba ni kujutia. Katika moja tulisomaga posti hapa, nakumbuka katika moja ya milango ya toba, yes, nakumbuka alisema moja ni kuto lirudia lile kosa, yani ndio misingi ya kuomba toba.
Haya, tulisoma milango. Na kujutia na kutokurudia.
Lakini vijana, naam, kwa hiyo nadhani wamekumbusha jambo bora. Tuendelee kusisitiza kutembelea kurasa hizi za Kiislamu ili kuona yale ambayo mazuri yanapostiwa katika kurasa hizi.
Bila shaka, na ndio ambacho sisi tunasisitiza mara kwa mara, na ndio sababu haswa ya kuwa na hichi kipengele cha Uislamu mitandaoni, ili kuweza kukupitisha wewe mtazamaji katika mitandao mbalimbali ambayo imezungumzia masuala yanayohusiana moja kwa moja na dini yetu ya Uislamu ili uweze kufaidika. Nikusisitize tu, na sisi Africa TV tuna kurasa katika mitandao hii ya kijamii, ambapo katika Facebook ukurasa wetu unafahamika kama Africa TV2, lakini katika Instagram ni Africa TV2 au Africa TV Channel 2.
Naam.
Lakini pia katika Twitter ni Africa TV2. Pita huko utufollow ili uweze kufaidika na post mbalimbali ambazo tutakuwa tunazipost. Bila shaka utaweza kufaidika na kuelimika juu ya masuala mbalimbali yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu ambayo tutakuwa tunapost kwa lengo la kuhakikisha wewe mtazamaji wetu unaelimika.
Naam.
Lakini pia ukishaelimika basi usiwe mchoyo wa kuendelea kusambaza ujumbe huo ili wengine pia waweze kufaidika kwa kushare ama kuretweet ama kurepost kulingana na katika mtandao gani utaweza kuwa umeona ujumbe ambao unaamini utafaidisha umma.
Waweze kufaidika. Naam. Sheikh Rajabu, wakati unamalizia kuna jambo hapa wakati unakwenda mwisho nimelikumbuka. Tulianza na kurasa zetu za Facebook za Africa TV2 na tukaanza kuzungumzia ugonjwa wa corona.
Naam. Naam.
Na tukumbushe kwamba Africa TV2 ni moja kati ya television ambayo tunakwenda na wakati.
Ndio.
Sheikh Rajabu, nafahamu na watazamaji pia naelewa unafanya kipindi cha daktari wetu.
Bila shaka.
Nadhani itakuwa fursa nzuri kwa kufanya jitihada pia tukaelimisha katika hilo.
Naam, inshallah, inshallah. Na ni moja katika jambo ambalo tumeliangazia zaidi na liko katika kufanyiwa kazi.
Naam.
Bila shaka kama sio Jumanne hii inshallah, basi Jumanne inayofuata tutazungumzia ugonjwa huu, namna gani tunaweza tukachukua tahadhari zaidi kwa upana zaidi, zaidi ya hii clip fupi ambayo ilikuwa inatoa hayo maelekezo.
Naam. Allah afanye pesi. Naam.
Na mpaka hapo sisi mtazamaji, katika upande huu wa kipengele cha Uislamu mitandaoni tunakuwa tumehitimisha namna hiyo kwa tweet hiyo ya ndugu zetu wa Safhatu Salihin ambayo ilikuwa inazungumzia milango ya toba iko wazi.
Islam. Naam.
Nilikueleza kuwa katika kipengele cha faidika tutakuwa tukiangazia visababishi vya moto majumbani pamoja na tahadhari zake.
Naam.
Baadaye kidogo tupate mapumziko, tukirejea moja kwa moja tutakwenda kuangalia katika kipengele cha swali la faida.
La faida. Naam.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki Amana Bank, kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 0031109456001. Kwa akaunti ya Euro, account number 0031109456002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Naam, karibu tena mtazamaji, baada ya mapumziko hayo mafupi kabisa.
Naam.
Sasa moja kwa moja kama ambavyo nilikueleza awali, tunaelekea katika kipengele chetu cha swali la faida. Kipengele hichi mtazamaji, huwa tunateua swali moja ama mengi, yanaweza yakawa mengi, lakini yanayozungumzia swala moja ambalo tunaliona lilikuwa ni swali bora katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Uliza Ujibiwe, kama nilivyoeleza awali, vipindi ambavyo vinaruka siku za Jumatano, Jumamosi na Jumapili kuanzia 3 kamili za usiku mpaka saa 4 kamili za usiku, vipindi ambavyo vinatoa fursa kwa mtazamaji kuweza kupiga simu na kuuliza swali lolote ambalo anaona kwake haliko sawa, linamtatiza, ambalo linahusiana na masuala ya dini ya Kiislamu, na moja kwa moja huwa anapatiwa majibu na mashekhe ambao wanakuwa wanafanya kipindi hichi.
Naam. Naam. Linamtatiza. Naam. Naam.
Katika wiki hii yote katika swali la faida kuna maswali mengi ambayo yalikuwa yamejitokeza, yalikuwa yanahusiana na namna ya tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sasa hivi tuko Rajab, tunaenda nayo ya mwishoni, na watu wengi sasa hivi kwa ilivyozoeleka na ndio ilivyo watu wengi sana, vipindi hivi vya miezi mitatu kabla ya Ramadhani miwili ndio vipindi ambavyo watu wanavitumia kulipa madeni yao.
Naam. Naam. Tuna masiku machache. Naam.
Kwa katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Uliza Ujibiwe nimeona maswali mengi ambayo yalikuwa yanajirudia jirudia, ni maswali yanayohusiana na taratibu mbalimbali za namna ya mtu anavyoweza kulipa madeni yake ya somo zilizopita kabla hatujafika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Sasa kulikuwa na maswali ambayo yaliulizwa. Kuna swali liliulizwa na ndugu yetu Abdul kutoka Kimara, Dar es Salaam, Abdul Mustafa.
Naam.
Yeye aliuliza pia swali kuhusiana na mambo ya namna gani au taratibu za kuweza kulipa somo.
Kuweza kulipa.
Tulisikiliza kwanza swali hili. Tuna maswali mawili ambayo yaliulizwa. Actually yalikuwa matatu. Aliulizwa swali la ndugu yetu Abdul Mustafa wa Kimara, lakini kaulizwa swali la ndugu yetu Zuberi, alafu aliuliza swali dada yetu Ummi Mariam wa Ilala, Dar es Salaam, Tanzania.
Naam.
Maswali haya yote kimsingi alikuwa anazungumzia na taratibu mbalimbali za kuweza kulipa madeni ya saum kabla hatujafika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza tuanze kusikiliza swali la ndugu yetu Abdul kutoka Kimara, alafu tutarejea.
Sasa
Naam, nilikuwa nauliza swali moja kwamba mimi ni ndani ya mwezi wa Ramadhani uliopita nilikuwa naumwa, sasa sikuweza kumaliza Ramadhani nzima, lakini sasa mpaka sasa nishasahau kwamba nilifunga somo ngapi.
Ndio. Okay. Naam. Okay.
Sasa nifanyeje hapo?
Unapokadiria wewe zilikuwa kama ngapi?
Na sikuweza kumaliza Ramadhani sababu nilikuwa na maradhi hayo.
Unaweza kuwa unakadiria pengine ulikuwa umefunga siku 20 au zilikuwa ni 5 au ni 10. Si unaweza kukadiria?
Naam,
So unaweza ukakadiria kwa mfano zilikuwa ni umefunga ngapi?
yaani kukadiria ndio katika kwenye 15 au 20.
Basi inshallah, maanake hukujua ni ngapi baadaye.
Umeona Abdul, yeye Abdul wa Kimara, yeye swali lake lilikuwa limejikita kwamba yeye alikuwa alipata maradhi katika Ramadhani ya mwaka jana.
huyo ni Abdul kutoka Kimara. Naam.
Sasa mpaka Ramadhani imeisha akapona, alifunga baadhi, alafu ndo maradhi yakampata, hakuweza kufunga. Sasa anasema yeye alisahau, amesahau, hajui alifunga ngapi.
Alifunga ngapi?
Umeona? Kwa akawa anauliza utaratibu sasa, anataka kulipa lakini hakumbuki.
Naona Sheikh anamwambia akadirie, akadirie.
Yeye akamuuliza hata kwa kukadiria ukumbuki, lakini hakumbuki sasa yeye alifunga ngapi.
Naam, naam.
Kwa hiyo swali lake lilikuwa hivyo, na bila shaka wapo watu wengi ambao jambo hili limewakuta, kwa sababu unakuta mtu kweli alikuwa na maradhi na siku zimeenda, na hii unakuta amesubiri muda umepita, inakaribia sasa Ramadhani ya mwaka huu, ndio mtu anataka aanze kukimbizana na madeni yake.
Linawatatiza. Naam.
Sasa unakuta kipindi kirefu kimepita tangu Ramadhani ya mwaka jana, mtu hakumbuki,
Sasa nataka ajue inakuwaje.
anataka ajue utaratibu ukoje kisheria, nini anatakiwa afanye ili kuhakikisha madeni awe ameyalipa japo hakumbuki. Huyo alikuwa ni Abdul wa Kimara.
Wa Kimara. Naam.
Lakini swali jingine ambalo lilikuwa limejikita katika engo hiyo hiyo ya madeni ya somo zilizopita lilikuwa ni swali la ndugu yetu Zuberi.
Naam.
Kwa swali la ndugu yetu Zuberi, naye aliuliza, tusikilize kwanza swali lake alafu tutarejea.
Mimi naitwa Zuberi, niko Dar es Salaam.
Zuberi wa Dar es Salaam. Naam, swali lako?
Naam, Langu la kwanza, kuna mdada alishika ujauzito wakati wa Ramadhani, alikuwa mjamzito, na Ramadhani nyingine ya pili akawa ananyonyesha, na akahofia kwamba akifunga labda mtoto
Naam kaka. Naam. Okay. Ndiyo.
atakosa maziwa. Sasa anauliza hukumu yake inakuwaje? Atatoa nini manake hukumu yake? Afunge miaka miwili, miezi miwili ile mfululizo, au hukumu yake?
Naam, tumelisikia swali la Zuberi.
Yaani huyu anauliza ya Ramadhani ya miaka miwili.
Anasema kuna dada Ramadhani, kama sasa hivi tukijaliwa tuseme na tupigie mfano sasa, tumejaliwa Ramadhani imeingia.
Naam.
Kuna watu ambao ni mtu Ramadhani hii namkuta yeye ni mjamzito.
Naam.
Sawa, ambapo anahisi akifunga labda anaweza akajidhoofisha kiafya.
Atapata matatizo kiafya. Naam, naam.
Kwa hiyo Ramadhani inaenda mpaka inaisha hajafunga kwa sababu alikuwa mjamzito. Imeenda, Allah amemjalia amejifungua. Imekuja Ramadhani ya mwaka ujao.
Nyingine sasa. Naam.
Ya Ramadhani ya mwaka ujao imemkuta ananyonyesha, kiasi kwamba vile vile akaona akifunga inaweza ikaleta tatizo.
Atamdhuru mtoto. Ikaleta tatizo.
Kwa hiyo na yenyewe hakufanyaje?
Hakufunga.
Hakufunga. Sasa Zuberi anauliza kwa shekhe kwamba utaratibu ukoje? Dada anatakiwa afunge miezi miwili mfululizo, afanyaje?
Swali bora.
Ukizingatia kuna Ramadhani ilishapita ikaja nyingine ile ya kulipa, kwa anaulizia utaratibu ukoje. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya swali bora na nadhani ndio hali pia ambazo kuna watazamaji wetu wengine au jamii huko nje, ni hali ambazo zinawakuta mara kwa mara.
Swali bora sana. Swali bora sana.
Sasa unaweza kukuta kuna namna moja au nyingine mtu hajui
Anafanyaje?
utaratibu ukoje au anafanyaje, na ndio maana huwa tunasisitiza sisi hapa Africa TV, kituo bora kabisa cha Kiislamu, tuna hii platform nzuri kabisa ya vipindi hivi vya Uliza Ujibiwe. Kama una jambo lolote linalokutatiza katika dini yako, maana katika dini kutokujua sio msamaha.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kama una jambo lolote ambalo linakutatiza, ulifahamu, unataka ulijue kiundani zaidi, kwa sababu ibada ni mara nyingi ibada ni swala la kielimu.
Na ibada haina kwamba sijui. Ibada inataka ukamilifu.
Kwa hiyo sasa ndio maana sisi Africa TV tumeweka platform hiyo nzuri ya kipindi hiki bora kabisa cha Uliza Ujibiwe. Unaweza ukapiga simu na ukawa unauliza maswali mbalimbali yanayokutatiza katika mambo yanayohusiana na dini yako, alafu mashehe watakujibu. Kwa msisitizo tu, vipindi hivi huwa vinaruka kila siku za Jumatano, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 3 kamili za usiku mpaka 4 kamili za usiku.
Naam.
Swali hilo la ndugu yetu Zuberi liliulizwa swali jingine kama hilo ambalo linafanana kabisa na swali la Zuberi.
Naam.
Aliuliza dada yetu Umm Mariam.
Naam.
Umm Mariam naye aliuliza swali hilo hilo kwamba mtu alikuwa mjamzito akajifungua, Ramadhani nyingine ikamkuta ananyonyesha, hukumu yake ikoje, analipa vipi?
Ikamkuta ananyonyesha.
Sasa sisi sio wajuzi, haya ni mambo ya kisheria, na twende moja kwa moja tukasikilize sasa majibu yote matatu. Jibu la ndugu yetu Abdul ambaye yeye alisahau idadi ya saumu anazodaiwa, hakufunga kwa sababu ya maradhi, lakini akasahau idadi ya saumu anazodaiwa.
Kutokana na maradhi, kutokana na maradhi.
Lakini swali la Zuberi ambaye alikuwa anamuulizia dada ambaye alikuwa mjamzito Ramadhani ya kwanza, Ramadhani ya pili ikamkuta ananyonyesha.
Pili akawa ananyonyesha. Naam.
Lakini swali hilo hilo liliulizwa na Umm Mariam hilo hilo kuwa alikuwa mjamzito Ramadhani ya kwanza, Ramadhani ya pili akawa ananyonyesha. Utaratibu wa kulipa madeni haya ukoje?
Upoje?
Ufafanuzi anaotoa Sheikh Salim Shams.
Kimara Dar es Salaam nauliza kwamba hajui alikuwa akiumwa katika Ramadhani iliyopita, kwa hiyo amefunga, anakadiria kwamba inawezekana zilikuwa ni siku 15 au 20, lakini sasa imebidi anatakiwa alipe. Afanye vipi sasa? Afunge siku 15, kwa maana kama atakuwa amefunga siku 15 hizi ziwe 30, lakini au afunge siku 20, siku 20 kwa maana pengine alifunga siku 10 tu. Kwa hiyo itabidi ajue kwamba mwezi uliopita wa Ramadhani ulikuwa na siku ngapi, pengine 29, basi atakamilisha kwa ile idadi ambayo ni inayozidi katika dhana yake zaidi. Kwa maana kama atakuwa amehisi amefunga siku 20 au ni 15, ajalie ni 15. Kwa hiyo afunge siku 15 au 14 kama mwezi ulikuwa ni siku 29. Kama itakuwa ni 30, maana ni siku 15 atakiwa afunge. Kwa hiyo itabidi ukadirie kwa wingi zaidi, kama ambavyo tunaswali swala za faradhi. Ukiswali rakaa ya swala ya rakaa 4 alafu ukawa na wasiwasi nimeswali rakaa 3 au nimeswali rakaa 4 tayari, basi unatakiwa uongeze rakaa nyingine kujengea uyakini zaidi, kwa maana uongeze hata kama utakuwa umeswali rakaa 4 tayari, maana ukiongeza ile moja wewe yakini yako ni 4.
Kwa hiyo hofu yako ilikuwa pengine ni 3, kwa hiyo inabidi ujengee ziada, uongeze kwa maana ya kwamba ili ujengee yakini zaidi. Kwa hiyo itabidi kama unasema ni 15 au 20, itabidi wewe ufunge siku 15 ili uondoe shaka vizuri. Inshallah Allah akufanyie wepesi na maradhi kama hayo yasikutokee tena. Ndugu yetu Zuberi wa Dar es Salaam, mjamzito kunyonyesha ndani ya Ramadhani na kuchelewa kulipa katika yale masiku ambayo alikuwa hajalipa, pengine mpaka imeingia Ramadhani nyingine, itabidi atoe fidia na kufunga yale masiku ambayo kuna kauli ya wanachuoni kwamba itabidi alipe, atoe fidia kwa sababu imeshaingia Ramadhani nyingine. Kwa hiyo atafunga hii Ramadhani nyingine, akimaliza Ramadhani hii itabidi afunge yale masiku ile Ramadhani ya mwaka uliopita na kisha atoe na fidia. Na fidia maana yake ni kutoa kilo 1.5 kumpa maskini kwa kila siku moja ambayo alifuturu na alikuwa anadaiwa. Kwa hiyo hii ni kutokana ni adhabu, kwa sababu amekuwa mzembe kiasi ambacho amepoteza muda, mwaka mzima umemalizika na yeye ameshindwa kulipa saumu yake. Kwa hiyo inatakikana atoe fidia na afunge. Baadhi ya kauli ya ulama wakasema tu itabidi atoe afunge tu, kwa maana afunge kwa yale masiku ambayo yalikuwa yamempita katika mwezi wa Ramadhani uliopita. Dada yetu Mariam wa Ilala anauliza kuhusiana na alikuwa na ujauzito halafu hakufunga mpaka ikaingia Ramadhani nyingine. Hivyo hivyo kama swali lake naona linafanana na ndugu yetu ambaye ametangulia hapo juu, inatakiwa azilipe zile siku ambazo alikuwa anadaiwa na kutoa fidia kwa mujibu wa kauli ya kwanza, na kauli nyingine inatakiwa kufunga tu katika yale masiku ambayo alikuwa anadaiwa yaweze kuyalipa na alete istighfar kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kuzembea wakati mwingine. Kina mama mnatakiwa mjitahidi na wala msitumie wakati mwingine visingizio visivyokuwepo. Ikiwa kweli una yakini na afya yako kwamba inazoroteka pengine kipindi cha ujauzito au kipindi cha kunyonyesha, basi unaweza kweli ukala mchana, lakini jueni kwamba kuna haya madeni. Kwa hiyo mnapokuja kufunga peke yenu mna madeni mengi, wakati mwingine katika siku zenu mnakuta madeni yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo jitahidini kujitahidi, mjikaze vizuri muweze kufunga hata kipindi cha ujauzito au kipindi cha kunyonyesha. Kwa idhini ya Allah, Allah atawapa afya na mtaweza kukamilisha ibada zenu.
Naam, majibu na maelezo mazuri kabisa ambayo yametolewa na Sheikh Salim Shams. Mimi Sheikh Ayub, kitu ambacho maana sitaki tena kuongeza katika taaribu, sababu Shekhe ameshazungumza, lakini kitu ambacho kinaweza ambacho nimekipata kama mazingatio na pia ambacho nataka nitie msisitizo zaidi kwa watazamaji, Shekhe anasema tunachotakiwa haswa kwa dada zetu, sababu dada zetu wao wana ada zao za kila mwezi.
Taaribu maana mashoa ashazungumza. Naam.
Kwa hiyo mara ni kawaida huwa hakuna Ramadhani itakayopita alafu dada asikose deni, labda awe mjamzito au awe na hali ambayo inampelekea asiingie katika ada yake ya kila mwezi.
Naam, naam.
Kwa hiyo wao madeni ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kawaida.
Ni kawaida kwao.
Lakini wengine sisi ambao tunakuwa na madeni kwa sababu nyingine zozote ambazo za kisheria ambazo zimetupelekea tukawa tunadaiwa, kinachotakiwa ni tujikaze tulipe madeni yetu mapema, kwa sababu hili jambo la kusubiri subiri, nitalipa kesho, nitalipa kesho, nitalipa kesho, zinajikusanya.
Zinajikusanya.
Umeshaona, zinajikusanya, yani nitalipa kesho, unakuta Ramadhani hiyo hapo hujalipa na tayari ishaingia Ramadhani nyingine.
Hujalipa. Naam, na mimi pia kitu ambacho nimekichukua kutoka kwa Shekhe, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, anasema hata kama mjamzito au unanyonyesha, midhali unaweza kujikaza, ujikaze pia.
Unatakiwa upime. Yaani unatakiwa upime, ndio maana unatakiwa upime kwamba kwa hali yangu mimi kama nitafunga hapatokuwa na madhara yoyote. Na msingi wa Shekhe katika usisitiza kwamba ni bora ujikaze kama unaona hali yako ukifunga hapatokuwa na madhara yoyote, kwa sababu anaangazia uzito wa kulipa.
Sasa kulipa peke yako Ramadhani mtihani.
Wanaangazia uzito wa kulipa.
Peke yako Sheikh Rajab mtihani.
Umeona? Labda uwe ni mtu ambaye kufunga wewe ibada ya funga kwako ni kitu ambacho kipo, yani una ada hiyo, unapata sunna zile za kila mwezi, unapata Alhamisi na Jumatatu, unapata katika masiku meupe. Yani kama ni mtu wa kufunga funga, inaweza ikawa kwako sio, lakini wengi wetu sasa sio vitu vyetu.
Yaani kufunga kwako ni utaratibu, ni utaratibu. Lakini sisi wa faradhi tu ambao sunna hazina nani zinakuwa mtihani kidogo.
Na kundi kubwa sasa tunaangukia huko. Almuhimu, ujumbe ndio huo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kwa wale wote ambao walikuwa na tatizwa na utaratibu wa namna gani ya kulipa saumu zao, ambao wameangukia katika maswali hayo ambayo waliouliza wameyauliza, labda kama kuna mtu alikuwa amenyonyesha au alikuwa na ujauzito au alisahau madeni yake.
Na mwenye vidonda vya tumbo, wenye vidonda vya tumbo pia Sherabu, sasa wapo wengi.
Kwa hiyo hao wengi Sheikh. Almuhimu, majibu kutoka kwa Sheikh Salim Shamsi ndiyo hayo tumeyapata. Bila shaka tuyafanyie kazi, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutakuwa tu ni wenye kufaidika zaidi. Mtazamaji alisema hapa tutakuwa naye ndugu yetu Ahmad Kindunda katika kipengele chetu pendwa kabisa, kipengele cha Faidika, leo tukiangazia visababishi vya moto majumbani pamoja na tahadhari zake katika kipengele cha Faidika.
Naam.
Tupate mapumziko mafupi, tukirudi moja kwa moja tutaingia katika kipengele hicho kuangazia visababishi vya moto majumbani pamoja na tahadhari zake.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Bakers Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر.
Naam, mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine. Ni Faidika hii tayari, na tayari tunaye ndugu yetu Ahmad Kindunda anayetokea katika niseme ni taasisi au ni taasisi ya Ujue Moto.
Ujue moto, yeah. Yeah.
Taasisi moja kati ya taasisi ambazo bila shaka matunda yake tunayoona na kwa hakika jamii inafaidika sana sana sana.
Kabisa.
Tukupe pongezi sana kwa hilo bwana ndugu yetu Ahmad Kindunda.
Mimi nasikia kuna watu wanamuita AKA Ujue Moto.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Yaani kuna watu wamuiti jina lake wanamuita Ujue Moto.
Kweli kabisa, watu wengi wamezoea kuniita hivyo kwa sababu ya hiyo page ya Ujue Moto na kwa sababu watu wanaelimika.
Naam.
Kwa sasa hivi mtu
Kazi yani matokeo ni makubwa kwa kweli, matokeo ni makubwa.
Na unajisikia fahari bila shaka katika hilo.
mimi najisikia fahari kabisa kabisa
Naam.
Matokeo ni makubwa. Mtazamaji, nilikueleza kuwa tutakuwa naye ndugu yetu Ahmad Kindunda wa Ujue Moto katika kipengele chetu cha Faidika. Tulikuwa naye majuma kadhaa nyuma na tulizungumzia kuhusiana na athari za moto katika matumizi ya gesi.
kwenye mambo ya majiko ya gesi
Naam.
Lakini leo tutakuwa naye kuangazia sasa visababishi au vyanzo ambavyo ndio mara nyingi vimekuwa vikisababisha majanga ya moto kwa upande wa majumbani na namna gani tunaweza tukachukua tahadhari.
kabisa kabisa.
Na baadaye kidogo, mtazamaji, utakuwa nao wasa pia wewe kuweza kushiriki nasi katika hichi ambacho tunakijadili hapa kwa kupiga simu, kuuliza swali ama kuhitajia ushauri, ukizingatia tunaye hapa mtaalamu wa masuala ya kuzima moto, tahadhari za majanga ya moto, ndugu yetu Ahmad Kindunda. Nikukumbushe tu mtazamaji, bado unaweza pia kutufuatilia kupitia katika kurasa yetu ya Facebook ambayo inakwenda kwa jina la Africa TV2. Tupo live huko, na pia unaweza kuuliza swali lako pia hapo hapo katika ukurasa huo, lakini pia una nafasi ya kufanya hivyo katika kurasa zetu nyingine, ikiwa ni ukurasa wetu wa Instagram Africa TV2, lakini pia ukurasa wetu wa Twitter ambao unakwenda kwa jina hilo hilo la Africa TV2. Brother Ahmad Kindunda, leo tunaangazia visababishi vya moto majumbani. Labda tuanzie hapo. Nini hasa vimekuwa visababishi vikuu au chanzo kikuu cha haya majanga ya moto majumbani, ukiachilia mbali kile ambacho tulikijadili majuma kadhaa yaliyopita cha gesi?
Kwanza kabisa mimi nashukuru sana tena kuwepo mara ya pili leo Africa TV.
Ndio. Karibu sana, karibu sana.
Kwenye masuala ya visababishi vya moto, ukiacha na kile ambacho tulikijadili majuma yaliyopita, ni kwamba mioto kitu kikubwa sana sasa hivi ni masuala ya umeme.
Mm.
Ndio.
Na kwenye umeme mara nyingi wapo watu wanawalaumu wakati mwingine TANESCO, lakini unakuta sisi wenyewe watumiaji ndio tunashindwa kutumia vizuri hiyo nyenzo ya umeme.
Ndio.
Mm.
Kwenye umeme unashauriwa umeme unapokatika ni vizuri ukazima vifaa vyako vya umeme, kwa sababu wataalamu wa umeme wanajua kwamba kila kifaa kina uwezo wa kupokea umeme.
Mm.
Kwa hiyo inapotokea umeme umekatika, kuna wakati inatokea, nafikiri mshawahi kushuhudia umeme umerudi lakini upo kwenye kiwango cha chini sana.
Mm. Mm.
Lakini kuna wakati umeme unaweza ukaja kwenye kiwango cha juu.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo ukija umeme kwenye kiwango cha juu, inaweza ikapelekea kile kifaa ambacho kitakuwa on wakati huo kikapata umeme mkubwa, kikashindwa kuhimili, then ikatokea pale shoti, moto unaweza ukawaka. Lakini kitu kingine kikubwa sana ni pale tunaposema mtumiaji anapokuwa anatumia vifaa, yeye anatakiwa azingatie, ndio anunue vifaa vyenye ubora.
Mm.
Kwa maana ya kuna watu wana tabia wana overload, yani wanazidisha mzigo kwenye kifaa cha umeme. Kwa mfano unakuta mtu anapiga labda ana socket amechomeka,
Mm.
Ana cable tuseme.
ana cable ya kawaida. Kwa hiyo anakuwa pale amechomeka kila sehemu moja kwenye kile kifaa ambacho amechomeka kina sehemu yake.
Mm.
Sasa unakuta anachomeka juu yake, anaunganisha, zinakuwa nyingi. Yaani unakuta extension moja yenye sehemu nne imechomeka vitu vinne, alafu ameipandishia vitu vinne vingine. Kwa hiyo pale ameioverload, ameizidisha mzigo.
Mm.
Hii ina uwezo itapelekea sasa ile nyaya ambayo imetoka kwenye socket mpaka kufika ulipokuwa wewe, ile waya ile itapata moto.
Mm.
Na ikipata moto automatic kitakachokuja kutokea baadaye, zile waya zikiungua ndani zitagusana, itatokea short circuit.
Mm.
Pale sasa tunapelekea sasa kwenye moto sasa.
Mm.
Moto utaanza, utawaka, unaweza ukaanza kuunguza vitu vingine, nyumba imeungua.
Mm.
Kwa hivi ni vitu ambavyo ukifuatilia maeneo mengi watu hawavizingatii, na hawavizingatii kwa sababu hawajui.
Mm.
Kwa mtu akinunua tu extension kanunua, anachomeka vitu vingi kwenye ile extension bila kujua kwamba kifaa hiki pasi na uwezo huu, natakiwa nisichomeke hapa, nichomeke hapa.
Mm. Mm.
Sasa hivi ni changamoto ambazo zinatokea na zinasababisha matukio.
Naam,
Nimeona nikutake radhi kidogo Ayub.
naam, naam.
Nimeona katika kurasa yako na nimeona na hata punde kidogo mtazamaji anaweza akaona hichi ninachokiuliza kupitia katika runinga yake.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Nimeona kuna wakati socket imechomekwa vitu na unakuta kile kichwa kilichochomeka kwenye socket kina ufa, yani kama kimekreki hivi, na nimeona baadaye ikasababisha kuwa chanzo cha moto.
Ndio. Ndio. Sawa sawa kabisa. Kimekreki, sawa sawa. Sahihi kabisa. Kabisa.
Mazingira haya yapo sana katika jamii zetu.
Sana. Na nafikiri tena vizuri umenikumbusha, hiyo ni changamoto kubwa.
Mm.
Ukitembelea maeneo mengi sana, hiyo ni ya kwanza, unakuta kifaa kimeweka crack, lakini unakuta mtu hana habari yani wala hakirekebishi.
Mm. Mm.
Lakini hiyo changamoto nyingine, unakuta ukienda baadhi ya maeneo utakuta kuna yani zile socket zimelegea. Na hata ukiangalia ndani unakuta zile waya hazijashika vizuri.
Mm. Mm.
Pale tunatengeneza zile cheche, sparks ambazo zinaweza kusababisha moto. Kwa hiyo ni jambo ambalo watu wanatakiwa wawe makini sana katika matumizi ya hivi vifaa vya umeme, kwa sababu ndio vifaa ambavyo ndio kila siku yani tunavitumia na kila siku ndio tunaweza kufanya. Kwa hiyo mimi nawashauri watu kwenye vifaa vya umeme wawe makini sana katika kuhakikisha viwezi kusababisha masuala ya moto haya.
Naam brother, umezungumzia kuhusiana na labda soketi, vifaa vya umeme kupasuka.
Ndio.
Kuna baadhi ya nyumba zimetengenezwa miaka mingi. Kwa mfano kuna nyumba zinajulikana kama National Housing, zimetengenezwa tangu enzi za Mjerumani na wiring yake ni ya zamani.
Ndio. Kabisa. Sahihi.
Vipi kuhusiana na nyumba ambazo wiring zake ni za zamani, zinaweza zikawa sababu ya kuleta majanga katika mambo haya ya moto?
Ni kweli kabisa. Hiyo ndio maana tunashauri watu, wanashauriwa na hata TANESCO wanawashauri watu kwamba wawe na tabia ya kupitia vile vifaa mara kwa mara.
Mm. Mm. Mm.
Hii clip ambayo alikuwa amesema ni kama unaona pale, ile inaonyesha sasa unatakiwa ufanyeje.
Mm. Naam.
Uondoe vitu vyote, kila nani moja hiyo na sehemu moja. Kwa hiyo yani kama ukimaliza kutumia zima, chomoa.
Mm. Naam.
Na kama kifaa kimeharibika hakikisha una replace. Sasa ile ime crack.
Naona ile imekatika pale.
Kwa hiyo itasababisha moto kwa sababu mle ndani zinaweza zikagusana waya na moto ukawa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Watu wanatakiwa, na hiyo swali lako la msingi sana, na mimi leo napenda kutoa wito kwa watu waite wahusika, waende TANESCO.
Mm.
TANESCO na utaratibu mzuri kabisa, wanakufanyia check up katika eneo la nyumba yako.
Mm.
Unajua tuoni juu kuna singboard hatuoni.
Mm. Mm.
Kuna changamoto nyingi ambazo zinaweza zikatokea juu, ukaunguza nyumba yako, ukapoteza, ukarudi nyuma kimaisha. Kwa hiyo ni vema watu wakawa na utaratibu basi.
Mm.
Kama ni nyumba za zamani, watengeze utaratibu. Unaenda TANESCO unaomba, bwana nataka kufanyiwa labda checking, wanakuja na kuchekia na kucertify kama kuna waya zishaanza zimekuwa worn out, wanazibadilisha. Kwa hiyo ni utaratibu ambao mtu anatakiwa ajiwekee.
Na upo utaratibu kumbe.
Upo ukienda TANESCO ukiwaambia kwamba mimi nataka nije kufanya check up kwenye, wanakufanyia. Ni nafikiri sidhani kama ni gharama kubwa, lakini utaratibu upo.
Mm.
Kama unataka kufanya check up ni safety hiyo.
Sasa. Mm.
Hawezi, ni utaratibu mzuri kabisa. Ukienda TANESCO wanakusaidia.
Wakati tuna majuma mawili ambayo yamepita, wakati ulishiriki nasi pia katika kipindi hichi, kipengele hichi cha Faidika, tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na gesi.
Ndio.
Uligusia vitu kama dawa ya mbu za kupuliza zile, uligusia kama moja kati ya visababishi vya moto, lakini kwa sababu tulikuwa tumejikita zaidi kwenye gesi, nadhani haukulizungumza kiupana zaidi.
Ndio. Sawa sawa.
Nadhani huu unaweza ukawa sasa ni wasaa mzuri wa kuweza kuelimisha umma kuhusiana na swala hilo.
Ni kweli, na swali lako zuri kweli tuligusia. Unajua changamoto, watu wengi wanakuwa kuna vitu hawavijui. Yaani shida ni kwamba wanakuwa hawajui.
Mm.
Na ndio maana wanafanya vitu vinatokea tofauti.
Mm.
Kwenye dawa ya mbu hata ukiangalia tunaona dawa ya mbu pale, ile dawa ya mbu tunaipuliza, lakini dawa ya mbu ni flammable. Unaona ile neno flammable kwamba inalipuka.
Inalipuka.
Na zipo na baadhi ya vitu vingine vingi ambavyo vinalipuka, hata hizi spirit. Kwa pale ni mfano mtu anaonyeshwa kwamba hiki kitu kinaweza kulipuka kweli. Kwa hiyo ni just kama demo kwamba angalia, umeweka dawa ya mbu, tunawasha moto afu tunajaribu kuipuliza tuone kama itakuwa inalipuka.
Mm.
Na ukiangalia ukiwasha kiberiti automatic lazima italipuka yani.
Mm.
Kwamba unaona anawasha then anachukua anapuliza, unaona inalipuka. Sasa ile tafsiri yake ni nini?
Mm.
Kwamba ukitokea sasa umeipuliza ndani, kwa sababu wewe ndani unataka kuua mbu, uwaue mbu, maana si huko ndani, sina utapuliza dawa ya mbu nyingi.
Mm.
Sasa yule mfano anapuliza.
Kama pale anavyofanya.
Kwa hiyo maana yake yani ule mfano maana yake ni kwamba ile inalipuka. Yaani wewe unatakiwa katika kichwa chako ujue kwamba ile dawa ya mbu inalipuka. Sasa wewe ukishaipuliza nyingi ndani, maana yake si imesambaa ndani ili mbu afe.
Ndio.
Sasa ikitokea sasa umepelekea chanzo cha moto kingine, ina maana kitakachotokea sio mlipuko ule sasa. Ina maana kitakachotokea ni utalipua nyumba, yani ni kama gesi imejaa ndani.
Mm.
Hii ndio watu ni tafsiri ambayo najaribu kuwaelekeza ili waweze kuelewa. Unajua watu wengine ukiwaelekeza kitu lazima uwape na mfano kabisa ili mtu aweze kuelewa vizuri.
Iliweza kuelewa.
Kwa hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo gesi ikiwa nyingi ndani ni sawa sawa na hiyo dawa ya mbu umeipuliza nyingi ndani. Ndio nikawa natoa mfano kwamba unakuta mtu amepuliza dawa ya mbu, sisi tunatoka nje ili mbu afe yule.
Mbwa,
Sasa unakuta mtu, kwa nini nisiende nikachemsha kabisa na maji ili wakati tunayasubiri.
ile ikitoka,
Sasa ile ukifika ukiwasha pale ndio umelipua.
moto unalipua.
Na changamoto nyingine nilisema, nakumbuka siku zile kwamba kuna mama mmoja alimuunguza mtoto wake kwa sababu nzi walijaa kwenye jiko, alikuwa na nzi wamejaa. Kwa hiyo akasema ngoja awapulizie.
Akapuliza
Sasa katika kupuliza ile ika contact na moto.
na moto aje
Na kumbuka kwamba ikishagusa moto ukifanya hivi inahama na moto.
inakuja inaama na moto
Kwa hiyo akamuunguza mtoto wake. Na hizi ni changamoto kwa sababu alikuwa hajui, anajua haiwezi labda kulipuka na vitu kama hivyo.
ajua.
Na
Nimeona Brother Ahmed Kindunda, nimeona kuna kitu sifahamu kama watu wengi wetu tutakuwa nakifahamu, kuna kitu kinaitwa snow spray.
yeah, snow spray.
Snow spray ni kwa faida mtazamaji, ni spray ambayo kama inatoa mapovu snow, yani kama inatoa kama barafu fulani zile ambazo ziko katika chenga sana.
Mapovu kama kwa sababu barafu fulani.
Mara nyingi watu kwenye sherehe huwa wanazitumia sana hizi sherehe, kwenye sherehe mbalimbali watu wanatumia sana hizi kupuliza.
Sahihi kabisa. Sahihi
Mara kadhaa nimesikia watu wakitaja pia kama na yenyewe inaweza ikawa ni kisababishi cha moto.
kabisa. Nafikiri na hiyo mtu kama atapata wasaa akitembelea kwenye Instagram Ujue Moto, nafikiri nimeiposti sana hiyo. Na nimeposti kwa sababu ya watu wengi kwenye birthday wanafanya hivyo, wanakuwa wanapuliziana.
Ndio.
Wakati huo wanaweka zile fire, zile nini vimishumaa vina fireworks zile zinarusha moto.
Mishumaa zile au wanaweka zile fire
Alafu wakati huo wanapuliza ile snow spray. Pale unatengeneza mlipuko. Na kwenye hiyo ukiangalia kwenye ile Ujue Moto utaona yule msichana aliungua sana.
Mm.
Aliungua, kaungua sana kwa sababu wakati anapuliza na vile vinatoa zile cheche, ina maana inalipuka.
Na vinatoa moto.
Mm.
Kwa hivi nakumbuka kuna klipu nyingine, kuna dada mmoja alikuwa ni Miss wapi sijui, alikuwa wamefanya piga zile fireworks zile. Alafu wigi lake sina mafuta mafuta, baadaye likashika moto likaanza kuwaka.
Mm.
Kwa hivi ni vitu ambavyo Ndio maana kwenye majukwaa, kwenye sehemu zote zinazofanyika vitu vinavyoashiria moto, wanahimizwa wawepo wale watu wazima moto, wawepo karibu kwa kusimamia ile hali na fire extinguisher. Hii ikitokea tatizo zote mtu anaweza akazima. Kwa hiyo hii ni changamoto ambazo zipo na watu, nashukuru umenikumbusha pia hiyo.
Kuna taratibu ambazo katika maisha yetu ya kawaida katika majumba mengi huwa tunazo. Mathalan sebleni labda watu wote tunatoka tutakwenda kulala, sebule vitu vinaachwa on, labda vitu kama vifaa kama feni, vifaa kama masoketi yote labda yako on, tumezima tu, labda mtu amezima kifaa, labda amezima TV, kama ana redio amezima redio, lakini kwenye socket ukutani vitu vyote viko
Sasa. Koni.
Kuko on.
on, feni zinazunguka bado. Hii haiwezi ikasababisha au ikawa ikisababisha majanga haya ya moto katika majumba.
Kweli. Swali lako zuri na naomba nilitengenezee pande mbili, yani sehemu mbili.
Ndio,
Sehemu ya kwanza tupo kwenye bajeti.
ndio,
Unapokuwa una vifaa vyako kama hauvitumii ni vema ukazima. Pale tunaenda kwenye bajeti sasa pia matumizi ya umeme.
ndio.
Mm.
Lakini upande mwingine wa usalama ni kwamba kama kifaa ukitumii wewe haupo, let's say kama mfano hiyo feni, wewe haupo, umeliacha feni liko on, chochote kinaweza kikatokea. Kwa mfano kama vile tunaona feni linawaka, muhusika pale hayupo, kaacha feni liko on, yeye hayupo.
Mm.
Lakini kilichotokea ni kwamba inawezekana umeme ulikuja mkubwa, kile kifaa kimeshindwa, moto umeanza kuwaka kwenye feni.
Kwenye feni
Mm.
Wewe wakati huo haupo. Kumbuka kwamba kama ungekuwepo wewe upo pale, ina maana ungeweza kuzima.
ni rahisi kuchukua hatua, ndio.
Sasa hii ni madhara. Sasa ukiangalia pale mwenyewe labda usikute labda kaenda wapi, sio kaacha kila kitu kiko on, tayari nyumba inaanza kuungua, unaona feni inadondosha moto chini, nyumba ukirudi nyumba imeungua.
Mm.
Kwa hivi ni vitu vidogo sana, lakini ni athari yake ni kubwa sana.
Kubwa mno, kubwa mno.
Tunaona kama pale, yani pale ukirudi maana hiyo nyumba imeungua. Na ukifika unaona feni limeungua mpaka likaja likaangukia kwenye godoro, ile godoro.
Imeisha. Kwenye godoro sijui kitu gani.
Kwa hiyo tayari, na hizi ni changamoto ambazo katika maisha zinatokea sana. Mimi na
Yaani pale ujue moto pale si nyumba tu, kama kuna mtoto pale juu ya kitanda pale chini tayari unapoteza mtu.
anaungua, ina maana tayari unampoteza.
Mm.
Kwa hiyo na katika changamoto kubwa nafikiri baadaye labda niligusie hilo.
Niligusia
Unajua watu wengi sana wanaogopa moto.
sana.
Moto, wanaogopa kuungua moto, lakini asilimia kubwa ya watu wanakufa katika maeneo nyumba, maeneo ya ofisi, sio moto ndio unaua watu wengi, ni moshi ndio unaua watu wengi. Sasa leo nataka nitoe faida kwa watu ili waweze kuelewa hivi vitu vizuri na kuweza kuchukua tahadhari.
Naam. Naam.
Karibu.
Moshi unaua watu wengi kwa sababu moto unapoanza kuwaka, unajua moto unaweza ukaanza kwenye carpet hapa, ukawa ni mdogo sana, lakini moshi ukawa mwingi sana. Sasa unajua mtu akikosa hewa, akikosa oxygen, automatic ataanguka chini, atasuffocate.
Mm.
Kwa hiyo katika mazingira namna hiyo, ikitokea hali ya namna hiyo, ni vema mtu akatambaa chini. Utambae chini. Yaani moshi ukianza kuwaka, moto ukianza kuwaka, moshi unaenda juu. Moshi ukishaenda juu, kitakachotokea, nafikiri hata kwenye hii clip utaelewa vizuri, moto unaenda juu, moshi utajaa juu. Baadaye ukiangalia mpaka mwisho wa clip utaona moshi umeshuka chini. Kwa moshi ukiwa umejaa, ukiwa umetembea kwa kusimama, ina maana unakuwa umetembea katika layer ya moshi juu. Kwa hiyo kiusalama unatakiwa kusema sehemu ya nzuri na yenye moshi katikati pale tunaita neutral point. Unaona moshi umejaa juu. Yaani pale kwa sababu ule moto ni mkubwa sana.
Mm.
Lakini moto unapokuwa mdogo, moshi unakuwa mwingi sana. Na ukija ukiangalia kwa mbali utaona layer mbili. Kutakuwa na layer ya juu ambayo ndio moshi ulipo mwingi, ile carbon monoxide, na layer ya chini.
Ndio. Ndio.
Na mimi nataka niwaambie watu, moshi ukiwa umejaa, hata kama uoni, ukilala chini, hata kama kuna peni iko kule unaiona. Kwa sababu chini oxygen ndio utaratibu uko hivyo. Ile hewa inaenda juu nzito. Hewa ya oxygen inakuwa chini. Always hewa ya oxygen lazima iwepo chini. Kwa hiyo ukilala chini, ukitambaa chini, utakuwa salama. Ukitembea katika ile layer ya moshi, kitakachotokea ni kwamba lazima utasuffocate, utakosa oxygen. Na ukikosa oxygen lazima utaanguka chini. Na ndio wale unakuta watu wengi kwa sababu hawajui, unakuta anakohoa, anakohoa, anakimbia. Kumbe alichotakiwa kufanya ni kitu kidogo sana. Alale chini, atambae chini.
Atambaye.
Kwa hiyo hiki
Unajua brother, hapo hapo umezungumza jambo kubwa sana, kwa sababu tunavyofahamu sisi wengi jinsi ambavyo tunajua kwamba mimi binafsi kwamba ikishatokea hali kama hiyo, sio moto, moshi, basi nina uwezo wa kuvua shati langu nikapepea huku nakimbia.
ndio.
Yaani wengi tunafahamu hivyo.
Sasa kweli kabisa.
Kwa hiyo umegusia jambo bora sana.
Sasa Brother Kidunda, nadhani umejaribu kutupitisha kwenye baadhi ya vyanzo au visababishi vya moto katika maeneo ya majumbani. Mimi nina swali la msingi kidogo.
Katika uzimaji wa moto, taratibu au na namna za kuzima moto zinatofautiana kulinganisha na chanzo chenyewe cha moto.
Sahihi kabisa. Nafikiri nikurudishe nyuma kwamba tunaenda kwenye utaratibu wa kawaida kabisa. Tulijifunza kwamba ili moto wake unahitaji nini, lakini pia kuna madaraja ya moto ambayo daraja A ni vitu vinavyotokana na uoto wa asili, ni mbao, makaratasi.
Ndio.
Daraja B ni vimiminika vinavyowaka ambayo petroli, diesel na vyote vinavyowaka.
Ndio.
C ni gesi zinazowaka, D ni vyuma viwakavyo. Sasa katika uzimaji huwezi ukatumia maji kuzima kwenye mafuta.
Mm.
Nafikiri tunakumbuka hilo.
Naam, nakumbuka hiyo.
Ndio.
Sasa lazima unapotumia maji lazima utumie kwenye daraja A. Kwa hivi ni vitu ambavyo vinaendana, lakini huwezi kutumia maji kuzima kwenye umeme.
Mm. Mm.
Ikitokea moto umewaka, lakini sehemu ambayo moto unawaka kuna umeme, ina maana unatakiwa kwa makini, huwezi kupeleka maji moja kwa moja pale.
Mm. Mm. Na.
Maji yanaunganisha umeme, ile electrocution unaweza ukarushwa kutokana na maji kuunganisha umeme.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo katika uzimaji tunatakiwa tuzingatie, na ndio maana nazidi kusisitiza kwamba ikitokea moto umewaka kwenye nyumba, moto umewaka kwenye nyumba, kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uzime umeme.
Ndio.
Hicho ni kitu cha kwanza lazima ukifanye, kwa sababu umeme unapotokea umeungua unasababisha zile short circuits zinakuwa nyingi. Inasikia hapo pameungua, pale pameungua hivyo. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, lazima uanze kutoa taarifa watu wengine watoke. Na nikakumbusha kipindi kile kwamba lazima pia utoe taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji namba 114 ili wao nao waje, kwa sababu unaweza katokea wewe umehangaika kuzima moto alafu moto ukakushinda.
Nakumbuka.
Sasa ule ukasambaa nyumba 1, 2, 3, 4, 5, wewe unakuja kutoa taarifa zima moto, nyumba nyingi zimeungua. Kwa hiyo hii watu wengi wanasema sasa, kwa nini mimi sina uzima tu, kwa nini lazima nitoe taarifa?
Mm.
Hiyo ndio sababu ambayo tunasisitiza toa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa namba 114 ili ikitokea wewe umefanya jitihada zako umeshindwa, wao wanakuwa wameshafika kwenye tukio, moto unaweza usisambae.
Mm. Naam.
Sawa sawa, shukrani sana. Naona na muda nao unakimbia kweli kweli, na hii ni kawaida ya muda panapozungumziwa mambo mazuri na matamu, nao ndio unakuwa mchache kabisa, muda unakwenda.
Basi nao unajitokeza. Mm.
Umetupitisha sehemu mbalimbali kuhusiana na tunachokijadili ambacho ni visababishi vya majanga ya moto majumbani na tahadhari zake.
Okay.
Katika upande wa tahadhari sasa, tunachukua tahadhari gani kwenye majumba yetu kuhusiana na haya majanga ya moto?
Jambo la kwanza kabisa, tahadhari ya kwanza, umeme ukatika, tuzime vifaa vya umeme. Kama friji ilikuwa inafanya kazi, kama ni vizime vyote vifaa vyote.
Ndio. Ndio.
Hiyo tahadhari ya kwanza. Lakini ya pili, tunapopuliza dawa ya mbu hii ya kupuliza ndani, tuhakikishe hatuwashi jiko, yani hakuna chanzo cha moto.
Chanzo cha moto.
Mm.
Hizo ni tahadhari ambazo lazima tuzichukue wakati wote.
Ndio.
Tahadhari nyingine ndogo ndogo nafikiri nyingi tulizielezea siku zile. Nafikiri kuna clip moja tulikuwa tunaiona pia hapa, moto umeanza, ule moto nyumba iliyokuwa inaungua pale. Ukiangalia, ukifuatilia kiundani kabisa unaweza kukuta tatizo pale lilikuwa ni umeme ulikuwa hujazima, umeme umekuja mkubwa. Yupo rafiki yangu mimi imeungua sababu kwenye short ilitokea moto, umeme ulikatika ukaja mkubwa, umeme nyumba imeanza kuungua. Kwa hivi ni vitu ambavyo mimi kwenye umeme tahadhari kubwa mimi ni hiyo. Lakini la mwisho, tunaponunua vifaa vyetu hivi vya hiyo clip nilikuwa nazungumza ile pale. Chanzo chake ukiangalia mwanzo ilivyoanza ile clip, ili flash pop pale pale flash top, moto ukaanza kuwaka.
Mm.
Ina maana sisi hatuoni pale, lakini ukiangalia kimtazamo wa kawaida lazima umeme uli flash.
Ndio.
Kwa hiyo ninachosisitiza cha mwisho ni kwamba kuhusu vifaa vya umeme, hizi socket, extension cable, tununue extension cable zenye ubora. Tununue extension zenye ubora, lakini pia tusi overload. Nafikiri kwa watu ambao wanataka kuelewa vizuri sana, nafikiri wakiangalia kwenye ile page ya Ujue Moto nitaiposti tena,
Ndio.
Mm.
waone zile zinavyobebana.
Ndio.
Kila kitundu kimoja yeye kama vile usibebeshe kama vile.
Mm.
Yaani ile ndio tunavichomoa vyote, kila kimoja kiwe na mwenzake. Kwa hiyo mimi nasisitiza ile kwa sababu ni vitu ambavyo watu wanavifanya sana. Kwa hiyo mimi naomba watu wasisitize kwenye hilo.
Brother, shukran sana Brother Kidunda. Mimi nadhani kabla hatujaenda moja kwa moja kukaribisha watazamaji wetu ili waweze kushiriki nasi kwa kuweza kupiga simu hapa. Swali moja la msingi sana, kuna vifaa vyovyote wakati wa tunazungumzia kuhusiana na swala la tahadhari za moto majiko ya gesi, ulizungumza vifaa kama fire blanket, kuna vifaa vyovyote ambavyo unaweza ukavifunga katika nyumba kama tahadhari?
Ndio. Kweli. Yeah.
Okay.
Kweli kabisa. Nashukuru tena swali lako zuri, nilikuwa nimesahau, umenikumbusha.
Mm.
Kifaa cha kwanza mimi nawasisitiza watu. Kuna nimepost nafikiri kwenye Ujue Moto wataangalia wataona kuna kifaa naita smoke detector.
Ndio.
Smoke detector ni kifaa ambacho kinasimama badala ya mtu.
Ndio.
Yaani nikikifunga hapa sasa hivi unafunga kwenye juu kwenye ceiling board. Ukikifunga Ikitokea moto umewaka pale, moshi ukishafika tu pale, hata kama haupo,
Hata kama
Mm.
kitaanza kupiga kelele. Hiyo ni stage ya kwanza. Ina maana inawezekana wewe ulikuwa sehemu nyingine ukasikia au umelala
au umelala.
Kikakushtua, yes.
kikakushtua.
Mm.
Kuna vifaa vingine ambavyo nafikiri sasa kwenye nyumba inakuwa sio mara chache sana mtu kufunga. Vinafungwa sana kwenye magorofa, ukienda makubwa unakuta wanafunga hizi sprinkler system.
Makampuni ndio
Sprinkler system ni system ambayo inaweza kuzima moto ikisensi joto inamwaga maji yenyewe automatic.
inamwaga maji.
Sasa ile kwa stage ya nyumbani inakuwa sio rahisi.
Nimeviona mara kadhaa inakuwa
Lakini kwa nyumbani ukifunga smoke detector itaweza kukusaidia kukumbusha kwamba kuna moto, ikapiga kelele, ukakuta moto ndio ulikuwa unaanza kuwaka mdogo.
Mm.
Nafikiri kwenye Ujue Moto nimeposti sana hiyo kuonyesha watu na kuelezea watu inakuwaje hii issue inaweza ikafanya kazi.
Shukran sana brother Ahmad Kindunda. Mtazamaji, sasa wasaa ni wako kuweza kushiriki nasi kwa kupiga simu katika namba ambazo zinaonekana katika runinga yako. Unaweza kupiga simu kuweza kushiriki nasi kwa kuuliza swali kwa tunaye hapa mtaalamu wa masuala ya kuzima moto ndugu yetu Ahmad Kindunda. Unaweza ukapiga simu ukauliza swali ama kuhitajia ushauri, lakini unaweza ukafanya hivyo hivyo pia kwa kupitia mitandao yetu ya kijamii, nasi tutawasilisha swali lako hapa na moja kwa moja litaweza kujibiwa. Tuna wakati tunasubiri simu kutoka kwa watazamaji, tuna mazoea nadhani yanaweza yakawa ni mabaya. Nyumba nyingi hatuna utaratibu wa kuwa na fire extinguisher.
Sawa.
Tumechukua ni kama jambo linalokuwa katika maofisi ama katika sehemu za biashara.
Sawa sawa.
Kidogo kwa manufaa ya jamii, unaweza ukatolea ufafanuzi.
Mimi nasema kweli, mimi nawasihi wa jamii nzima naisihi. Fire extinguisher gharama yake ni ndogo sana. Ni ndogo sana ukilinganisha na nyumba yako, vifaa vyako.
Ndio.
Gharama hiyo inakuwa ni ndogo. Mimi nawasihi sana wanunue fire extinguisher watu. Wanunue fire extinguisher. Mimi mtu akinipigia simu popote pale nafanyia delivery free. Awasiliane na mimi ili aweze kupata fire extinguisher na nitamuelekeza jinsi ya kuitumia.
Mm.
Juzi tu hapa kuna mteja wangu mmoja alipata, nimetoka kumfungia fire extinguisher kama leo. Baada ya wiki moja fozi kwenye hizi ananiambia bwana, nashukuru sana ndugu yangu, yani huwezi kuamini nimezima moto kwenye feni juu lilikuwa linawaka, ilitokea moto umewaka, katumia kazima. Mimi nilifarijika sana, yani mimi mwenyewe nafsi yangu nilifarijika.
Mm.
Sasa nimejaribu pia kupost kuonyesha watu wengine waone. Watu wanasema maisha pana magumu bwana, lakini yale maisha magumu ni kwa sababu hakujatokea tatizo.
Ndio.
Tatizo likitokea yale maisha yanakuwa magumu jumlisha, yani yanaongezeka maana. Kwa sababu unasema maisha magumu, lakini nyumba yako ikiungua
Yanaongezeka.
Yatakuwa magumu mara 100
magumu zaidi. Kwa hiyo unachotakiwa fire extinguisher ikakaa hapa mwaka mzima, ikaja kukusaidia siku hii moja.
moja, siku ambayo hata hukutegemea.
Hata kutegemea watu wengi kwenye magari wa anatembea. Kuna jamaa mmoja ananiambia bana, mimi naenda Kigamboni bwana. Kwa hiyo Kigamboni askari wa pale naona wapo makini sana. Mimi nawapongeza askari wa pale darajani Kigamboni. Kama kamanda nasikia mimi nawapongeza sana. Wale wakifika pale wanakagua fire extinguisher, wanakagua na kama imekaguliwa na sisi.
Mm.
Lazima tuna sticker tunabandika pale.
Naona kuna simu, tupokee simu moja kwa moja. Mtazamaji wetu amepotea kwenye line huyo.
Mm.
Lakini bado fursa unayo mtazamaji, unaweza ukapiga tena simu kuweza kushiriki nasi kwa kuuliza swali ama kuchangia. Ulikuwa unaendelea kuzungumza.
Nilikuwa tunaendelea kusema kwamba wale askari pale wanakagua fire extinguisher. Kwa hiyo akienda Kigamboni, anaambia bwana pale wananikamata bwana, wanakagua kweli kweli yani.
Mm. Mm.
Sasa tusitembee na fire extinguisher kwenye gari tu kwa sababu inakaguliwa. Yaani sio pia askari itatoka yani
Usihofie askari
Tudali usalama wetu kwanza.
kwa sababu mbona magari yanaungua sana. Ukija kufuatilia unakuta mtu fire extinguisher anayo lakini hamna kitu, haifanyi kazi.
Eh.
Moto unaanza kwa kwenye gari, anaanza kuhangaika, anaanza kuomba tena.
kuomba.
Sasa unaomba kama labda upo katikati ya mji. Je, kama umetoka mbali, ina maana gari inaungua ni kwa uzembe kabisa unakuwa.
Wakati mwingine uko safari ya mbali, alafu
Alafu pia brother, hapo hapo mtu anaweza kawa anayo fire extinguisher, lakini kwa bahati mbaya si lengo lake kununua askari ili asikamatwe, hata matumizi yake hayafahamu.
Hajui, ukimuuliza anakwambia, mimi bwana ninayo tu bwana hiyo kwa ajili ya kuonyesha askari.
Eh, eh.
Yaani triangle na fire extinguisher kwa ajili ya kuonyesha askari. Moto ukitokea anasimama pembeni, gari inaungua.
vipi kuhusiana na fire extinguisher? Nimeziona ziko kuna, yani zinatofautiana ukubwa.
Ndio.
Hii inakuwaje? Yani kuna ukubwa fulani kwa ajili ya matumizi fulani au limekaaje?
Sahihi kabisa. Kabisa. Fire extinguisher ile kubwa inatofautiana kutokana na, kwa mfano kama ni gari, kama gari kubwa fire extinguisher gari kubwa basi lori ni tofauti na fire extinguisher gari ndogo. Ni tofauti ya pikipiki au bajaji, ni tofauti. Lakini pia hata kwenye majumba ipo standard kabisa kwamba kwenye nyumba inatakiwa fire extinguisher kuanzia, huwezi ukawa na kilo 2 eti unayo kwenye nyumba au kwenye ofisi.
Na pia inategemea, na ndio maana nakuwa fanya ile survey, kukagua eneo, kujua zinatakiwa ziwe ngapi, inatakiwa ikae wapi.
Mm.
So mtu mwingine anachukua, mimi nishachukua bwana, nimeshaweka tu. Sasa ukienda kuangalia nilipoenda kuweka ndio unakuta mtu kaeka sehemu fire extinguisher, afu kaeka kochi kama hivi, fire extinguisher iko nyuma. Sasa unamuuliza pale unaweza kuipata? Yaani ikitokea kama emergency, yaani alipoiweka yani yeye ukienda kufanya survey ukagua, unaambia sasa pale ikitokea moto wewe unaweza kuichukua pale?
Kama kutokea.
Ah, mna shida bwana, hii iache kwa ajili ya tu kukagua.
Mm.
Tusifanye kwa ajili ya ukaguzi. Mimi nashukuru hata nimefika hapa nimeona kila sehemu kuna fire extinguisher. Kwa hiyo ni jambo zuri, huu ni utaratibu ambao tunaupata kwenye maofisi, tuupeleke sasa nyumbani.
Mm.
Huu utaratibu si hatuna.
Mm.
Mimi katika karne hii sitaki kuona mtu katika kichwa changu toka naanzishe Ujue Moto, lengo ni kwa sitaki kuona mtu anaungua leo eti sijui kwa sababu ya gesi, anaungua kwa sababu hao wenzetu walishaungua sana mpaka wakaja kugundua hivi vitu. Sasa sisi hivi kila kitu kipo, kwa nini tunaungua?
Alafu bado tuungue tena,
Inakuwa sio nzuri yani haifai.
inakuwa haipendezi.
Naam. Sasa nadhani Sheikh Rajab kuna simu inaingia. Bahati mbaya imepotea. Sheikh, kwa kuna jambo moja, kuna kundi la watu hapa wakati nazungumzia gesi, umeme, kuna kundi kama litaonekana tunawatenga.
Ndio.
Kwa mfano, vijijini huko tunapotoka, tunaweza kufika kijijini sehemu ambapo hakuna sola, hakuna umeme, na kwa bahati mbaya familia zetu tunazijua, labda kuna mama amejifungua, lakini huyu ili alale na mtoto kukiwa na mwanga, lazima alale na kibatari ama alale na
Kabisa. Sawa sawa.
Naam, naona kuna simu hewani.
mshumaa.
Mtazamaji, salamu alaikum. Naam, salamu alaikum. Naona amepotea mtazamaji wetu kwenye line.
Naam, ili aweze kulala lazima awe na mshumaa. Tunampa tahadhari gani naye huyu?
Kweli kwenye mishumaa kuna changamoto kubwa sana, na nafikiri kwa sasa hivi kwa mazingira yalivyo, basi hata vijijini mama zetu kule, bibi zetu, tuwape hivi teknolojia imekuwa, tuwapelekee basi hata hizi nani hizi za, kuna taa nyingi zipo ambazo za wanaweza wakatumia.
Mm. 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 Mm.
Lakini kwenye issue ya mishumaa mimi sijui nisemeje, basi hata atumie chemli kwa sababu moto uko ndani ya.
Mm. Mm.
Tuongee na mtazamaji mmoja alafu tutaendelea.
Sawa sawa.
Mtazamaji, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullah.
Naam, tunazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na hiyo kutoka Kigamboni.
Nani?
Wa alaikum salaam warahmatullah.
Mtazamaji, punguza sauti ya runinga yako tusikilizane kupitia simu ili tuweze kuelewana. Naona mtazamaji amepotea kwenye line na hiyo ilikuwa ni simu ya mwisho. Naona kidogo mawasiliano hajakaa mazuri, lakini nasisitiza bado matatizo yako katika upande wa watazamaji. Unapopiga simu jaribu kupunguza kabisa sauti ya runinga yako na tusikilizane kupitia simu na si runinga yako, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutapoteza fursa hii adhimu ya kuweza kushiriki nasi katika hichi ambacho tunakizungumza. Brother Kidunda, kwa sababu ya muda labda sasa ni kupe wastani wa dakika moja sasa uweze kutoa ushauri au wito kwa jamii kwa ujumla kuhusiana na hivi vyanzo au visababishi vya moto, lakini na tahadhari zake.
Nashukuru sana. Nafikiri cha kwanza kabisa kama niwatendee haki wale wa kijijini, kama nilivyokuwa najibu
Ndio.
Mm.
kwamba unapotumia mshumaa, mshumaa uwe sehemu ambayo kuzunguka katika ile eneo, hata ukianguka usiunguze kitu kingine.
Ndio.
Na mimi nashauri kwenye wale wanaotumia kijijini watumie chemli kama hamna uwezekano mwingine wa chemli, sababu moto unakuwa uko ndani.
Mm. Naam.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, nafikiri Mungu akipenda siku nyingine tutakuja kuongea vitu vingi zaidi kwenye upande hata wa majiko haya ya Mchina.
Ndio, inshallah. Inshallah.
Mm.
Lakini kwa watu ambao wanatumia umeme nafikiri nimesisitiza sana.
Ndio.
Mimi ninachosisitiza, ikitokea moto umetokea, nasisitiza tena, kitu cha kwanza tusi overload, tusizidishe mzigo kwenye zile extension zetu, tununue extension zenye ubora.
Ndio.
Na ni vema sasa kama una nyumba yako uende TANESCO uwaombe wakufanyie wiring, waangalie ile wiring yako, wapime. Lakini la mwisho nasisitiza tutumie namba ya dharura ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji 114, kwa sababu tumeona matukio mengi yakitokea kuna nyumba nyingine zinaathirika, kwa sababu tunavyojenga nyumba zipo karibu karibu.
Mm.
Usipotoa taarifa mapema, wao wakichelewa kufika, ina maana madhara yanakuwa makubwa zaidi.
Naam, naam.
Nashukuru sana.
Basi shukran sana kwa hilo. Labda kwa dakika moja tutajie ukurasa wako wa Instagram kwa faida zaidi ya watazamaji wetu watakapohitaji.
Kwa ukurasa wa Instagram unaweza ukatembelea Ujue Moto.
Naam.
Ujue Moto ni ipo Instagram, kuna Facebook. Ukiandika tu Ujue Moto utakutana na mambo, follow your account, then Vitu vingi utavipata, na hata kuna group nimeanzisha la Ujue Moto, lipo group la WhatsApp ili kuwasaidia watu, na wasaidia watu wengi sana. Immediate ikitokea tatizo mtu ananirekodia namtumia na namuelekeza.
Naam.
Shukran sana mtazamaji. Hii ni Faidika ya leo, Machi 15 Jumapili. Tulikuwa tukiangazia visababishi vya moto katika majumba yetu, lakini pia na tahadhari ambazo tunaweza tukazichukua. Kuangazia hilo tulikuwa naye mtaalamu wa masuala ya kuzima moto, ndugu yetu Ahmad Kindunda.
Ama Kindunda Ahmed.
Na mpaka kufikia hapa kipengele chetu cha Faidika kimefika mwishoni, na baada ya mapumziko tutarudi moja kwa moja na kipengele cha meza ya sheria, ambapo kama nilivyoeleza awali tutakuwa naye Sheikh Salim Shamsi tukiangazia haki na nafasi ya mwanamke kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea moja kwa moja tutaelekea katika kipengele cha meza ya sheria.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 003110945650001. Kwa akaunti ya Euro, account number 003110945650002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
قلبي في أحبابه حلو الفصول، ولقد تبدى حب قلبي للبشر، حب الشريعة ليس يعروه الذبول، قد طاب حب.
Naam mtazamaji, karibu tena baada sasa ya vipengele vyote, sasa ni wasaa wa meza ya sheria na tayari tunaye hapa Sheikh Salim Shamsi. Kama nilivyokueleza awali kuwa Tutakuwa naye leo katika meza ya sheria tukiangazia haki na nafasi ya mwanamke kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu.
Naam.
Tayari tunaye Sheikh Shamsi kulijadili hilo. Mtazamaji, ni kujulishe tu kuwa baadaye kidogo utakuwa na fursa ya kuweza kushiriki nasi katika hili kwa kuweza kupiga simu ama kuuliza swali, lakini pia kuhitaji ushauri, kwa sababu tayari Sheikh tunaye na yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha sisi tunafaidika kulingana na hichi ambacho tunakizungumzia leo. Wasaa huu pia utaupata kwa kuweza kufanya hivyo kwa kutumia mitandao yetu ya kijamii ambapo ni Facebook Africa TV2, Instagram Africa TV2, lakini Twitter pia ni Africa TV2. Sheikh Salim Shams, karibu sana.
Asante sana, shukran.
Shekhe, mimi nianze wiki iliyopita Jumapili kama leo, ulimwengu mzima ulitawaliwa na hii dhana ya kwamba ilikuwa ni siku ya wanawake ulimwenguni,
Naam.
Mm.
na mara nyingi inapokuja siku hii ya wanawake ulimwenguni, niseme dhana ama kelele ama maudhui ambayo inabeba haswa katika hii siku ya wanawake ulimwenguni, unakuta ni ukombozi wa mwanamke, ukombozi wa mwanamke, ukombozi wa mwanamke.
Naam.
Na tukaona basi tuna kila sababu ya kuweza kulizungumza hili sana kiundani kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, na ndiyo tukaona tuzungumzie kuhusiana na haki na nafasi ya mwanamke kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Labda Sheikh Salim, tuanzie na upande wa haki kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, tutazame mwanamke ana haki gani, kwa sababu watu wengi wanapozungumzia ukombozi inakuwa ni kama kuna mambo wananyimwa, kuna haki wananyimwa, sasa ndio wanataka ukombozi.
Mm.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khatami rasulillah Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muttalib wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Naam, ndugu zangu mtangazaji, kwa kweli hii maudhui imekuwepo muda mrefu, yaani masala ya watu kudai kwamba wanatetea haki za wanawake
Naam.
Mm.
ni kipindi kirefu, na wapo walioanzisha makundi mbalimbali kwa madai hayo hayo ya kwamba wanataka kutetea haki za wanawake, lakini ukweli ni kwamba wao hawamtetei mwanamke, hao ambao wako nje na fikra ya Uislamu,
Sawa.
Mm.
bali wanaendelea kumkandamiza mwanamke.
Yeah.
Kwa hakika Uislamu ni dini ambayo imekuja na kumkomboa mwanamke kiuhalisia, sababu hapo mwanzo kabisa utaona kwamba mwanamke alikuwa anachukuliwa kama ni chombo cha kawaida tu.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo mwanamke alikuwa pengine anaweza karithiwa kama vyombo vingine vya ndani, yaani mume akifariki, basi huyu mke anachukuliwa kama chombo tu, anaingizwa ndani, anachukuliwa na pengine mdogo wa marehemu anaweza akamuoa akamwingilia hata bila ndoa na vitu kama hivi.
Mm.
Sasa.
Mm.
Unakuta hana mirathi, hachukui haki yote. Kuna makabila mengine mpaka leo ni kwamba yao wanawapa watoto wa kiume mirathi, lakini watoto wa kike hawapati.
Mm.
Lakini ukija ukiutazama Uislamu baada ya kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umeondoa hizo fikra, hata kuanzia kule mwanzo kabisa ambapo pengine kuna watu wengine wanadhani kosa lililofanyika la Nabiullahi Adam alayhi salam
Sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
lilisababishwa na mwanamke, kwa maana kwamba wanadai lile tunda la peponi nyoka alipolichukua akampa mwanamke, mwanamke ndio akaja akamshawishi Adam.
Mm.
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 Wakati sivyo hivi, na Qur'ani inavyotueleza ni kwamba ni tofauti. Wote wawili shetani aliwatelezesha, na wote wawili walikula lile tunda, na wote wakaingia katika lile kosa.
No.
Tayeb.
Kwa hiyo Nabiullahi Adam akiwa kama ni ndio baba wa viumbe, yeye ndiye alileta ombi la kuomba Mwenyezi Mungu kwa kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana innana dhalamna anfusana, ewe Mola wetu, hakika sisi tumedhulumu nafsi zetu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna, kama hututusamehe na kuturehemu, lanakunana minal khasirin, kwa
No. No.
Mm.
hakika tutakuwa ni wenye hasara.
Kupata hasara, naam.
Kwa hiyo wote wawili, sio kwamba ni mwanamke peke yake. Jambo la kwanza katika kumkomboa mwanamke ni fikra hii ambayo ilikuja mpaka leo hii, wanaamini kwamba dhambi ya asili ilisababishwa na mwanamke. Kwa hiyo baadaye hapo ikaja ni hivyo hivyo, mwanamke amekuwa anatumika katika vyombo vya habari kama vile ni sehemu ya kuburudisha watu kwenye matangazo ya biashara.
Mm.
Kwa hiyo Uislamu umekuja umemstiri mwanamke.
Mm.
Kwa hiyo hizi propaganda za kwamba siku ya mwanamke bado mimi naiona ni katika hali ya kumdhalilisha mwanamke.
Mm.
Kwa nini iko wapi siku ya wanaume?
Mm.
Hii ni kule kuonyesha kwamba mwanamke wamemtengeneza katika mazingira dhalili. Ndio maana bwana mmoja alipoulizwa siku ya wanaume ni lini, akasema siku ya wanaume ni zote zilizobaki, hiyo moja ndio ya wanawake.
Baada ya kuitoa hiyo moja
Naam. Kwa hiyo hizi ni fikra ambazo zimeletwa katika jamii hasa na nyingine ya Kiislamu, na Waislamu baadhi yao wamechukua hizi fikra wakidhani pengine ni katika fikra nzuri za kumkomboa mwanamke, lakini wameusahau Uislamu kwamba ni dini ambayo imemtengenezea mazingira ambayo kwa kweli ni ya thamani ya hali ya juu.
Naam.
Shekhe, mimi bado nabaki katika dhana mbalimbali ambazo huwa zinatambulishwa ama ndizo zinanasibishwa sana na hii siku ambayo wanasema ni siku ya mwanamke.
Naam.
Dhana nyingine ukiachana na swala hilo la ukombozi, na dhana nyingine ambayo inabebwa au inavishwa na huu mwamvuli wa ukombozi ni dhana ya usawa.
Ndio.
Dhana ya usawa. Wanasema katika moja kati ya vitu ambavyo wanavipigania kumkomboa mwanamke au ndio wanavyopigania katika ukombozi ni kutafuta usawa.
Ndio.
Sasa hapa kidogo kuna mkanganyiko. Mwanamke anahitaji usawa au anahitaji haki zake azipate na heshima yake? Sheria ya Kiislamu inatuelezaje?
Kuna haki ambazo mwanamke anahitaji katika usawa na kuna haki nyingine huwezi kusema anahitaji haki kwa usawa.
Naam. Naam.
Kuna ile hali ya usimamizi.
Naam.
Mwanamke hawezi kuwa katika usimamizi sawa na mwanamume.
Mm.
Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Sura An-Nisa, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa,
Qawwamuna ala nisa.
Naam.
Naam.
kwamba wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Kwa kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwafadhilisha wanaume kwa wanawake. Na hii ni fadhila ya Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba, kwamba sisi tuwe ni wasimamizi wa kina mama, kwa sababu kila mmoja akiwa ni msimamizi hali itakuwa vipi? Hakuna maamuzi yatakayotokea na kitu kikaeleweka.
Mm.
Kabisa.
Kwa hiyo mwanamke ana nafasi yake. Huwezi ukasema kwa mfano ni uadilifu kwamba unakwenda kununua dukani nguo zote za suruali na shati ukamnunulia mtoto wa kike na mtoto wa kiume, ati ni usawa.
Mm.
Kuna mavazi hasa hata wenyewe wanaelewa, hata wanaosema hivyo kwamba kuna mavazi ya kike na mavazi ya kiume. Ila hiyo fikra tu wanajaribu kuingiza kwamba hata hayo mavazi basi na wanawake na wanaume wavae sawa sawa. Ndio tunaona hivi sasa jinsi ambavyo mabinti wanavyovalishwa mavazi ya kiume.
Naam.
Kwa hiyo kuna haki ambazo ni hasa kwa ajili ya mwanamke. Hata maumbile yale Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba wanawake sio kama maumbile ya wanaume, kwa sababu kuna udhaifu wa kimaumbile.
Mm. Tayeb.
Kwa mfano mwanamume ameumbwa katika hali tofauti, ana viungo ambavyo vinatofautiana na mwanamke. Unaona, kwa hiyo hatuwezi tukawa sawa kama mwanamume naye anyonyeshe, mwanamume naye azae.
Mm.
Itakuwa sasa ni kumkosoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa. Sasa.
Kwa hiyo ile maisha ya kwamba fahali wawili wakakae katika zizi moja, yani kitu ambacho hakipo katika nadharia hata halisi ya ukweli. Lakini kama vile vitu kama vile usawa katika kula chakula, kwa nini mwanamke asile chakula ambacho mwanamume anachokula? Kuna baadhi ya watu nasema katika hata baadhi ya makabila, baadhi ya vyakula huwa wananyimwa wanawake, kama vile kuku kwa mfano.
Mm.
Mm.
Mwanamume wanakula mapaja na vidari, wanawake wanapewa vipapatio na miguu.
Mm.
Mm.
Hii kwa kweli ni dhulma kwa mwanamke, tunaweza tukisema kwa maana hiyo. Lakini tunaposema katika usawa, maana yake ni yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsemea mwanamke. Kwa mfano hata mavazi ya stara, mwanamke wa Kiislamu katika Uislamu tunamstiri katika mavazi haya, na mwanamume ana vazi lake la stara katika vazi yake ya stara ni haya.
Mm.
Kwa hiyo huwezi kusema haya mavazi haya mwanamume anayovaa namna hii basi na mwanamke ayavae. Alivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, alivyo mwanamke anawavutia wanaume.
Mm.
Wazuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, kama Mwenyezi Mungu anaposema katika Qur'ani kwamba sisi wanaume tumeumbiwa hali fulani ya kuvutiwa na wanawake.
Mm.
Sio wanaume tu katika wanadamu, mpaka wanaume katika wanyama, wadudu na ndege na kila kitu. Majike huwavutia wanaume. Kwa hiyo wale wanapokuwa katika hali ile, maana yake ni kuzidi kuleta ile tanasul, kwa maana ya kuweza kupatikana kizazi. Kwa hiyo usawa unaozungumzwa ni wa uongo wanaokusudia wao, kwamba wanataka kwa mfano katika madaraka marais awe mwanamke na rais awe mwanamume,
Mm.
Mm.
waziri awepo, yani nusu kwa nusu.
Mm.
Hivi vitu haviwezekani kwa sababu maumbile ya udhaifu ya mwanamke aliyopewa. Kwa mfano unakuta katika masiku yake kuna kuchukua ujauzito, kuna kina mama akichukua ujauzito ni miezi yote 9 ni taabani.
Mm.
Sasa tuseme ndio yeye ndio rais, atatuongoza vipi katika nchi yetu?
Majukumu kwa hakika majukumu.
Majukumu yale yanakuwa yanatofautiana.
Sheikh Salim, nikianzia hapo hapo ambapo Sheikh Rajab amezungumzia kwenye haki, kuna dhana zinaendelea katika jamii zetu kuwa Uislamu unawanyima haki sawa wanawake.
No.
Hili limekaaje kwenye hilo hilo unalozungumzia? Yaani zipo dhana hizo.
Si kweli.
Mm.
Ni kutokana na kwamba wao mtazamo wao ni wanaochukulia kama vile uhuru, kwamba kile anachokifanya mwanamume basi na mwanamke afanye.
Mm. Mm, sasa.
Mwanamke awe na uwezo wa kutoka nyumbani kwenda kufanya kazi na mwanamume naye atoke aende akafanye kazi.
Mm. Sasa.
Sasa hichi kitu utakuta kama ni familia namna hii, basi nyumbani hakuna utulivu.
Mm. Naam.
Watoto wanatakiwa mama amejaliwa amepata watoto na familia hii na huyu baba.
Naam.
Haya, mama naye anataka atoke aende akafanye kazi na baba aende akafanye kazi.
Mm.
Mtoto anaachiwa nani?
Mm.
Mtoto anaachiwa pengine mfanyakazi.
Fanya kazi.
Mfanyakazi hana akhlaqi, haelewi katika taratibu gani amlee yule mtoto.
Naam.
Kwa hiyo anaweza akampeleka katika mazingira machafu na ya vurugu, mtoto akakosa kulelewa vizuri.
Naam.
Yale majukumu ya nyumbani, kama kina mama wangekuwa wanajifahamu vizuri, basi wangeweza, yani yanawatosheleza na ni mengi kuliko vile ambavyo ni maelezo.
Naam.
Kwa
Mm.
Mm.
maana wao ni majukumu yao haya nyumbani, kuweza kumwangalia mtoto, kuweza kuangalia usafi wa ndani, kuweza kupika chakula, kufanya shughuli haya zote.
Matokeo yake mume akirejea nyumbani akikuta mambo yake yamekaa vizuri, mapenzi yanaendelea kuwa katika ile nyumba.
Sasa sasa.
Lakini anapokuja anakuta kwamba chakula hakuna kizuri, anakuta mkewe hayupo, amerudi amechoka, amekuta watoto wako pengine nje wamezagaa, hawafanyi masomo yao. Kwa kweli ile nyumba inakuwa haina istikrar. Kwa hiyo Uislamu umemtaka mwanamke ukamwambia waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, kwa maana wanawake watulie majumbani mwao kama hakuna sababu ya kutoka, mume yupo, riziki alhamdulillah inapatikana ilikuwa nzuri, wewe unahangaika kutafuta nini?
Mm. Mm. Naam. Mm.
Matokeo yake ni hii kukosekana istikrari katika majumba, na inapokosekana istikrar au utulivu katika majumba, matokeo yake ni talaka, ni mparaganyo ambao maisha yao yanakuwa hayaendi vizuri.
Sasa.
Kwa hiyo hii ni dhana batili dhidi ya Uislamu na wanajaribu kukandamiza.
Naam.
Na Sheikh Salim Shams, kwanza nikushukuru kwa maelezo yako mazuri kabisa hayo, lakini hii dhana ambayo swali la Ayub limejikita zaidi, dhana ya kwamba sheria ya Uislamu inamkandamiza mwanamke, ni dhana ambayo bila shaka imeenezwa sana na imeenezwa sana yani katika fikra za watu wengi wamebeba katika dhana hiyo, lakini umejaribu kuelezea hapo na bila shaka nadhani watazamaji watakuwa wameelewa vizuri, na hata athari tumeziona, yani tumeziona athari katika upande wa malezi, umezungumzia athari katika upande wa familia.
Ndio. No. No. No.
Naam.
Watoto wengi sasa hivi wanalelewa na wasaidizi wa kazi nyumbani, na unaona kizazi, aina ya kizazi ambacho kinazalishwa
Majumbani, no.
Kinatengenezwa.
sasa hivi,
Mm, mm, mm.
Sahihi.
kwa sababu ukiangalia katika maisha mengi mama anarudi nyumbani na mama labda ni mkurugenzi sehemu, akirudi nyumbani saa 3. Kuna mara moja nimeona mmoja katika viongozi wanawake anazungumza kabisa, anasema kwa yeye mara kadhaa ameshapata lawama kwa watoto wake, kwa bana mama, bora nyinyi mama yenu mnamuona, sisi mama yetu tunaweza kukaa miezi miwili hatukutana naye ni mara moja.
Ndio. Ndio.
Mm.
Kabisa.
Sasa dhana hii umeeleza kwamba ukweli hauko hivyo, na ukaeleza kuwa katika Uislamu mwanamke ana haki zake.
Ni kweli ukweli. Ndio.
Pengine jamii sasa za Kiislamu hatuwapi wanawake hizi haki zao kiasi ambacho dhana kama hizi zinaweza zikatengenezeka.
Unajua ndugu mtazamaji, ukweli ni kwamba sheria watu wengi hawapendi. Wanadamu wote yani kwa ujumla, wakiwa baadhi ni waumini, wakiwa baadhi sio Waislamu. Nafsi, inna nafsa la amaratun bisu, hakika nafsi huamrisha katika maovu.
Mm.
Kwa hiyo nafsi inapokuwa inaamrisha katika maovu, kuibadilisha kuileta katika mstari inakuwa inachukua vigumu.
Na mtihani.
Kwa hiyo yale ambayo yanaonekana katika sheria za Uislamu, ndio maana hata baadhi ya Waislamu wasiojua Uislamu wao wanadiriki kusema hakika Uislamu ni dini ngumu, una sheria ngumu.
Mm.
Ni kwa sababu nafsi ile imevutwa na Ibilisi na shetani, na hilo ndio lengo.
Mm.
Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi ndani ya Qur'an utasikia anasema wa qalilu min ibadi ya shakur
Naam.
Mm.
bal aktharuhum la ya'lamun, yani wachache katika waja wangu ndio ambao wananishukuru na wanatekeleza maamrisho yangu, wachache.
Mm.
Na aya nyingine akasema wa qalilu min ibadi, au akasema nyingine bal aktharuhum la ya'lamun, kwa maana watu wengi hawajui.
Mm.
Kwa hiyo hawa wengi walivyo hawa, na kwamba nadharia kwa mwanamke anapokuwa pengine amevaa mavazi yamejivua, amevaa labda nguo za uchi uchi na nini, baadhi ya watu nao wanavutika katika ile hali.
Ndio.
Kwa hiyo kumkuta mwanamke kakubali kuvaa vazi la stara, alafu akaacha kuvaa kama anavyovaa yule mwanamke mwingine, anaingia katika maana yake nini?
Mm.
Anaingia katika ugumu, anahisi ni ugumu. Lakini hakika wangeelewa faida iliyoko ndani yake, pengine hata hivi sasa hivi maradhi ya corona wamekuja kufahamu ya kwamba mwanamke wa Kiislamu vazi analovaa la kufunika uso wake hii ni barakoa au ile ni maski ambayo inamsaidia kumlinda maradhi yote, sio tu kusubiri ije corona ndio amevaa.
Mm. طيب. No.
Naam.
Muislamu anavaa mara zote hii vazi namna hii, na anavaa gloves mwanamke wa Kiislamu, kwa sababu anapokuja kusalimiana na mtu, hata kama yule mtu ana bakteria wengine hawezi kumhamishia yeye.
طيب. Naam. Hafiki. طيب.
Kwa hiyo haya mavazi ya stara tayari kama ni maumbile, na kwa sababu hii dini ya Allah ni maumbile, inamuhifadhi hata na mazingira yote kwa ujumla. Kwa hiyo ni dhana tu, kwa sababu hao watu hawataki kukaa katika sheria ya Allah.
Mm.
Kweli, shukran sana Sheikh Salim Shams. Mtazamaji, nilikwambia utakuwa na nafasi pia ya wewe kushiriki nasi katika hiki ambacho tunakijadili hapa, na sasa ndio wasaa wako, unaweza kushiriki nasi kwa kupiga simu katika namba ambazo zinaonekana katika runinga yako na ukauliza swali ama ukahitaji ushauri kwa shekhe hapa kuhusiana na hichi ambacho tunakijadili ambacho ni haki na nafasi ya mwanamke kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Unaweza kufanya hivyo pia kupitia katika mitandao yetu ya kijamii ambapo Facebook ni Africa TV2, Instagram Africa TV2, lakini vile vile Twitter ni Africa TV2.
Karibu sana tuweze kushiriki pamoja hapa. Tunaye Sheikh Shams, unaweza kuuliza swali lakini pia ukahitaji ushauri ama nawe ukatoa mchango wako. Shekhe, wakati tunasubiri simu kutoka kwa watazamaji wetu, tuangazie sasa nafasi, kwa sababu haya yote yanayolalamikiwa haya pengine ni watu kutokujua nafasi ya mwanamke.
Naam.
Uislamu umempa mwanamke nafasi gani?
Naam.
Umeshanielewa? Ndio maana watu wanaona anakandamizwa, ana haki. Tuangalie nafasi ya mwanamke katika Uislamu kidogo kabla tujaelekea huko, tupokee simu ya mtazamaji. Mtazamaji, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, tunazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi? Mtazamaji, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vipi hali?
Alhamdulillah. Naam, tunazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Abdalla Ahmadi kutoka Zanzibar hapa.
Abdallah Ahmad kutoka Zanzibar, karibu.
Mimi nilikuwa naulizia swali langu moja tu.
Ndio.
Hivi kuna uhalali wowote katika hii sikukuu ya hii wanaita siku ya wanawake? Kuna uhalali wowote kwa mwanamke wa Kiislamu kusherehekea hii siku?
Sawa. Uhalali kwa mwanamke wa Kiislamu kusherehekea siku ya wanawake duniani. Una swali jingine Sheikh Abdallah?
Ndio hilo tu.
Haya, shukran sana, tutalifikisha kwa Sheikh na tutasikia majibu.
Asante sana.
Naam.
Naam Sheikh, tulikuwa tumegusia kuhusiana na nafasi ya mwanamke sasa katika Uislamu.
Naam. Ndio, naam.
Wakati tunaendelea kupokea simu kutoka kwako mtazamaji, Sheikh, unaweza ukawa unatupitisha huko.
Naam, ni kweli kwamba mwanamke katika Uislamu unaanzia asili kama ambavyo tuligusia pale mwanzo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuumba mwanamke kutoka kwa mwanamume.
Naam.
Kwa hiyo kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawake wameumbwa kutokana na ubavu wa mwanamume, na ubavu umeumbwa.
Naam.
Naam.
Nikukatishe tena Sheikh kidogo tuweze kupokea simu. Mtazamaji, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu, nazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Muhammad, napiga simu kutoka Arusha.
Naam, Muhammad kutoka Arusha, karibu.
Naam.
Karibu sana.
Shukran. Mimi swali langu ni kwamba kuna hadithi inazungumzia kwamba Mwenyezi Mungu yuko karibu na mwanamke akiwa nyumbani
Naam. Ndio.
kuliko mwanamke akiwa nje ya nyumba yake. Je, hii hadithi ni sahihi?
Mwenyezi Mungu yupo karibu na mwanamke akiwa nyumbani kuliko akiwa nje ya nyumba yake. Unauliza usahihi wa hadithi hii.
Naam.
Sawa sawa. Una swali jingine?
Sina swali lingine, jazakumullahu khairan.
Wa iyyakum. Karibu sana.
Naam.
Naam, mtazamaji, tutapokea swali moja la mwisho kutokana na sababu za muda, alafu tutawasilisha maswali yote sasa kwa Sheikh ili aweze kupatiwa majibu na ufafanuzi. Mtazamaji, salamu alaikum.
Yeah.
Salamu alaikum.
Halo.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu, nazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Hapo nazungumza na Hamis Ali Muhammad, napiga simu kutoka Kigamboni.
Hamis Ali Muhammad kutoka Kigamboni. Karibu.
Asante bwana, mimi nilikuwa na mchango kidogo juu ya nafasi ya mwanamke katika jamii, kisha nitakuwa na swali.
Karibu sana. Sawa, karibu. Kwanza tuanze na mchango kwa haraka haraka kwa sababu ya muda, alafu tuelekee kwenye swali lako.
Aya, mchango bwana, sasa hivi wanawake walio wingi hasa wa Kiislamu hawajitofautishi sana na wanaume, kwa sababu sasa hivi kuna mavazi yanaitwa mavazi ya kike kama suruali.
Ndio. Ndio. Naam.
Sawa, ukiangalia hivi suruali, je, kuna suruali za kike au kuna suruali za kiume?
Ndio. Naam.
Sawa.
Sawa sawa.
Lakini vile vile katika swali hapa nilikuwa nauliza, je, kuna nafasi gani kwa mwanamke katika Uislamu katika kugombania uongozi, hasa katika urais, katika unaibu, katika ubunge?
Ndio.
Je, hii katika Uislamu inakaaje mwanamke kuongoza wanaume?
Sawa. Swali lako tutalifikisha ndugu yetu Hamisa Ali Muhammad.
Swali langu ni
Aya, shukran sana.
Naam.
Shekhe, tumesikia maswali hayo na ndugu yetu Hamis Ali Muhammad kutoka Kigamboni ndo ametufungia katika upande wa maswali kwa njia ya simu leo katika kipengele chetu cha Meza ya sheria. Sheikh, ulikuwa unamalizia kidogo, alafu ndio tutaelekea kwenye kujibu maswali.
Naam. Nilikuwa nataka kugusia kwamba kama ulivyouliza nini nafasi ya mwanamke wa Kiislamu hasa na katika jamii, maana mwanamke ana nafasi hiyo kwamba ni kiumbe wa pili katika viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa Islam. Naam. Naam.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hakika mwanamke ameumbwa katika ubavu. Kwa hiyo mwanamke akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo utakapokwenda kutaka kuunyosha kwa nguvu utauvunja.
Mm.
Utauvunja.
Mm.
Naam.
Maana yake anakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanamke tuwachukulie taratibu.
Naam.
Mm.
Na akasema katika hadithi nyingine, anisau shaqaiqur rijal, kwa maana
Naam.
Mm.
wanawake ni ndugu za wanaume. Kwa hiyo stausau nisaa khairan, wahusieni wanawake khairi, wachukulieni kwa utaratibu na kwa upole, msiwachukulie kwa kasi na nguvu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mwanamke ana nafasi hiyo kwa mwanamume katika jamii, kwa maana ni yumo katika washirika, ni mshirika wa mwanamume.
Naam.
Kwa hiyo mwanamke katika Uislamu unamchukulia kama vile ni mke,
Naam.
Naam.
kwa hiyo ana taratibu zake na ahkamu zake na sheria zake na namna zake.
Naam.
Vile vile mwanamke katika Uislamu anachukuliwa kama ni dada, ni ukhti. Kwa hiyo ana heshima zake na taratibu zake na malezi yake.
Naam.
Na vile vile anachukuliwa mke katika jamii, mwanamke katika jamii kama ni mama.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hali kadhalika mama ana heshima zake na akhlaki zake. Kwa hiyo Uislamu ulipokuja umemuenzi sana mwanamke na ukamthamini. Kwa hiyo ukamchukulia kwa mfano mama katika kusisitizwa au kwa mke, hasa mama, kwa maana hata kama ni mke maana yake ana watoto.
Mm. Naam.
Wale waliozaliwa chini ya huyu mama wamtambue huyu mama. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, aljannatu tahta aqdami ummahatikum, kwa
Naam.
Naam.
maana hakika nyinyi pepo zenu ziko chini ya nyayo za miguu ya mama zenu.
Naam.
Naam.
Hii maana yake nini? Sio kwa maana kama ambavyo unasikia baadhi ya wajinga wanatafsiri wanasema Waislamu pepo zao ziko chini ya miguu ya wanawake. Sasa hii ni fikra wanajaribu, hawaelewi maana ya kitu alafu wanajaribu kuizungumzia. Ni kwamba katika ule utii na heshima na kuwapenda kina mama, basi unaipata pepo kwa kuwatii.
Naam.
Na vile vile katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa haraka ni kwamba Mtume sasa anasema kwamba aliulizwa na mtu, ni nani aliye na haki kwangu mimi kuliko katika watu wawili, wazazi wangu wawili?
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mama yako.
Naam.
Kisha Mtume akauliza tena ni nani? Yule bwana akauliza ni nani mwenye haki tena ya Rasuli nimpe zaidi? Alidhania pengine Mtume atamwambia baba yako, Mtume akamwambia mama yako.
Kwa mara ya pili.
Mara ya pili na mara ya tatu Mtume akamwambia mama yako.
Naam.
Mara ya nne ndio Mtume anamwambia baba yako. Kwa hiyo kama ni 100%, baba anachukua, mama anachukua 75%.
Naam.
Kwa hiyo utaona jinsi gani mwanamke amepewa nafasi nzuri katika Uislamu.
Anapewa nafasi.
Kwa hiyo vile vile ni kwamba mwanamke ana usawa katika malipo mbele ya thawabu, maamrisho ya ibada.
Naam.
Pale tunapokuja kuachana pengine kimaumbile, utakuta
Mm.
Mm.
katika masala kwa mfano ya saumu au swala, mwanamke anapokuwa katika siku zake au anapokuwa amejifungua, Uislamu umemuondolea mzigo wa swala, lakini saumu
Mm. Mm.
Mm.
inabaki nayo, anatakiwa ailipe kwa sababu ina kipindi maalum. Lakini mwanamume naye ana majukumu yake yote magumu yale kipindi chote. Hii ni kutokana na kila mmoja na maumbile yake, na sio kila mmoja katika usawa ambao wao wanaupigania.
Naam, shukran sana Sheikh Salim Shams kwa maelezo hayo mazuri. Sasa kwa sababu za muda, kwa haraka haraka tuangazie maswali ambayo yameulizwa na ndugu zetu, alafu uweze kuyajibu. Swali la kwanza aliuliza ndugu yetu Abdallah Hamad kutoka Zanzibar. Yeye alikuwa anauliza uhalali wa siku hii ya wanawake duniani, uhalali wa mwanamke wa Kiislamu kusherehekea hii siku ya wanawake duniani.
Ukweli ni kwamba uhalali haupo.
Mm.
Hivi ni vitu vimetengenezwa na fikra za wasiokuwa Waislamu kujaribu kuingiza katika jamii hasa za wote, maanake hata na Waislamu, baadhi ya Waislamu wasiojitambua, hata na baadhi ya mataifa nao wameipokea hii siku na kuifanyia kazi ambavyo kama wao wanavyoifanyia kazi.
Naam. Mm.
Mm.
Lakini vitu ambavyo vimetengenezwa kama vile siku ya wapendanao ni vitu ambavyo vinasubiri mpaka siku ifike siku fulani ndio mtu amthamini mtu fulani kwamba
Mm. Ndio. Mm.
Mm.
wapendanao kama ni, halafu wapendanao imekuja imechanganywa sasa hivi.
Mm.
Huko nyuma ukisoma historia yake ni uchafu tu, kwa kweli haingii katika jamii.
Mm.
Na wapendanao wanayokusudia wao, hata mtu ambaye hajamuoa yule mwanamke au mwanamke hajaolewa na huyu mwanamume, basi wanapeana zawadi na wanafurahia.
Mm.
Kwa hiyo katika Uislamu hakuna kitu cha namna hii. Kwa hiyo siku ya mwanamke duniani ni kumdhalilisha mwanamke kama nilivyotangulia kusema, kwa sababu kama tunamtenga kama awe na siku yake maalum.
Mm.
Hii ni kama ni kitu ambacho sio kizuri.
Kati ni kinyume chake, mwanamke ni wa siku zote.
Kwa hiyo ni wa siku zote mwanamke.
Naam, swali la pili lilikuwa kutoka kwa ndugu yetu Muhammad kutoka Arusha.
Naam.
Yeye alikuwa anauliza, kuna hadithi inasema Mwenyezi Mungu yupo karibu zaidi na mwanamke ambaye anakuwa nyumbani na yupo mbali na mwanamke ambaye anakuwa nje ya nyumba yake. Kwa anauliza
Usahihi wa hiyo hadithi?
Sahihi hiyo hadithi.
usahihi wa hadithi hii.
Hapana, mimi kwa kweli sijaiona hiyo hadithi na inakoashiria na kuelekea si sahihi biidhnillah, lakini kilichokuwa ambayo ni hadithi sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa wote, yani mwanamke na mwanamume wanapokuwa katika sajida, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbi wa huwa sajid, kama mja anakuwa zaidi karibu na Mola wake anapokuwa amesujudu.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo sio mwanamke wala mwanamume peke yake. Lakini hiyo hadithi pengine nitaifanyia kazi, lakini nadhani mpaka hapo ni kwamba si sahihi.
Mm.
Naam.
Mwanamke wakati wote yupo na kila mtu yupo na Allah, watu wote yani mwanamume mwanamke, Na ni wakati wote biidhnillah zaidi.
Mm. Swali la mwisho kabisa Sheikh lilikuwa ni swali la ndugu yetu Hamis Ali Muhammad kutoka Gamboni, ambaye yeye anaeleza kuna nafasi gani kwa mwanamke kugombania uongozi, au sheria inazungumziaje mwanamke kugombania uongozi hasa katika nafasi za nyanja mbalimbali za kiuongozi, hususan katika nafasi za kisiasa, ubunge alitaja moja kwa moja, udiwani, lakini hata katika ngazi za urais, sheria ya Kiislamu inazungumzia.
Za urais. Naam.
Unajua dini yetu hii ni dini ya kifitra, alafu ni dini, yani maana yake dini ya kimaumbile.
Naam.
Na tukitazama maana yake tunaangalia tangu hata zama za kushuka kwa wahai, tangu kuja kwa manabii wa mwanzo hakuna nabii mwanamke.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hawapendi wanawake au hawatambui.
Mm. Naam.
La, anatambua na viumbe vyake, lakini wana udhaifu wao. Yale majukumu mazito ya kitu kama vile urais, kuweza kupigania hili, kwenda na hili, kwenda na hili kwa wakati wote, kufanya harakati hizi na hizi, haziwezi mwanamke. Kwa hiyo majukumu magumu ambayo kama ya urais, hata pengine ya uwaziri au ya nini, haya mwanamke hayawezi. Lakini mwanamke anaweza kuwa ni mwalimu akafundisha katika madrasa fulani, anaweza kuwa ni mwenyekiti pengine wa masala madogodogo, biashara zao na mambo yao ya
Mm.
Wanawake.
kifamilia ya wanawake, anaweza.
Vikoba. Naam.
Unaona, lakini si kama manake tumemdhalilisha.
Mm.
Wanasoma wanawake na wanakuwa na ilmu, lakini wana majukumu mengine makubwa zaidi kuliko hilo ambalo wanalifanya.
Mm.
Kwa hiyo wangelizingatia hilo wanawake wa Kiislamu, biidhnillah tungekuwa na jamii iliyokuwa imetengamaa vizuri zaidi kuliko.
Shukran sana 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 Sheikh Shamsi kwa kushiriki nasi siku ya leo katika kipengele pendwa kabisa cha meza ya sheria, ambapo tulikuwa tukiangazia nafasi, haki na nafasi ya mwanamke kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Tulikuwa naye Sheikh Salim Shamsi, na mpaka hapa mtazamaji, ndio tunafika mwisho kabisa wa takriban masaa mawili ya asubuhi njema, na leo tulikuwa katika vipengele vyetu vyote tulikuwa tukiangazia masuala mbalimbali ambayo bila shaka utakuwa umefaidika nayo wewe mtazamaji wetu, kuanzia tulipoanza katika Uislamu mitandaoni, lakini pia tulipoelezea swali la faida, lakini pia katika kipengele cha faidika ambapo tulikuwa tukiangazia visababishi vya moto majumbani na tahadhari zake.
Naam.
Halikadhalika mwishoni kabisa hapa katika meza ya sheria ambapo tulikuwa tukiangazia haki na nafasi ya mwanamke kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Mimi nikusihi tu usiache kuendelea kufuatilia mfululizo wa vipindi hivi vya Asubuhi Njema, vipindi ambavyo vinakujia kila siku za Jumapili kuanzia 3 kamili za asubuhi mpaka saa 5 kamili za asubuhi. Bila shaka ukifuatilia kipindi hiki utakuwa na mengi mengi ya kujifunza ambayo yatakuelimisha wewe na jamii kwa ujumla. Lakini pia nikutakie ufuatiliaji wa vipindi vinavyoendelea hapa Africa TV.
Naam.
Nikusihi tu na nikukumbushe kuwa usiache kuendelea kuchangia katika runinga yako hii pendwa kwa ajili ya kuhakikisha harakati hizi zinakaa katika ubora na katika namna ambayo ilikusudiwa ziweze kufikia watu wengi zaidi, kwa sababu kufanya hivyo kutakupa faida wewe hapa duniani, lakini pia kesho akhera. Mpaka kufikia hapa sisi tunasema hatuna la ziada. Tulikuwa hapa kwa udhamini mnono kabisa wa ndugu zetu wa Azam, unga wa ngano, unga bora kabisa wa ngano wa Azam, lakini pia tulikuwa na ndugu zetu wa Asas Milk.
Naam.
Mpaka kufika hapa hatuna la ziada. Tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, Atta, Suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 003110945650001. Kwa akaunti ya Euro, account number 003110945650002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.